Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji, msimu wa pili, simulizi ya The Return of MOCKO, yaani kurudi kwa Mocko. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Clayton alikuwa amefika nyumbani kwake na akakuta mke wake ameacha ujumbe pale kwamba ameondoka na asimtafute, na wakati huo ameshatoa taarifa polisi. Wakati akiwa anaendelea kutafakari, mara punde askari watatu wakasimama mbele yake baada ya kuweka mtoto wa bunduki, na hapo ndipo alipokuwa amesadiki kwamba yupo chini ya jeshi la polisi. Hivyo yale aliyokuwa amesema kwenye barua mkewe yalikuwa yameanza kutimia. Dr. Daudi Clayton, daktari muuaji, kamanda mmoja kati ya wale waliokuwa wamesimama mbele yake akamuita, hakuishia kumuita tu bali akamtaka atoe ushirikiano katika kujibu maswali watakayokuwa wamemuuliza. Endapo kama atashindwa kutoa huo ushirikiano, basi baya lote litaweza kumkuta. Swali la kwanza alilokuwa ameulizwa, kwa nini anashirikiana na Mocko, mtu ambaye ni muuaji? Na swali la pili alilokuwa ameulizwa, hufanyafanyaje ili kumrejesha Mocko ulimwenguni licha ya kusadikika amepoteza maisha? Haitoshi, walikuwa wamejipanga kisawasawa na walikuwa wanahitaji kujua ukweli wote kutoka kwake. Vile vile walifahamu kwamba dokta huyo angeweza kuleta ugumu wa kujibu maswali yao, hivyo walikuja na mitambo ya shoti kwa ajili ya kibano. Ilivyokuwa msikilizaji, nitakujuza. Alexis wa Mirazo ndo mtunzi wa simulizi, director wenu ndo anayekusimulia. Simulizi Mix ndo andaaji, na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe, lakini pia kupitia SMX app kule unaipata ki VIP zaidi. Kule hamna kusubiri, unapata kuanzia sehemu inayofuata mpaka mwisho kabisa wa simulizi bila kusubiri. Kama unatumia iPhone au kwa maelekezo zaidi, basi tucheki kwa WhatsApp pale kupitia nambari yetu 0677 062012. Endelea kubaki na mimi nikujuze nini kilijili. Unaambiwa dhumuni la jeshi la polisi ni kuhakikisha Dr. Daudi Clayton anatoa ushirikiano juu ya maswali atakayokuwa amemuuliza. Mitambo ya uzalishaji shoti ikawa imesetiwa. Dr. Daudi akalikalishwa chini kwa mabavu. Dr. Daudi, unaweza kutuambia umeanza kushirikiana na muuaji wakati gani? Na kwa nini uliamua kuchukua uamuzi wa kushirikiana na adui, mtu ambaye unatambua fika si salama kwa taifa letu? Swali la kwanza hilo Dr. Daudi aliulizwa. Wakati huo waya baadhi zikawa zimepitishwa kwenye mwili wake na punde akawa amemwagiwa maji ya baridi, mwili wake ukawa umeloa tepetepe. Simfahamu huyo mtu mnaniambia. Daudi alikataa. Kamanda kiongozi aliangua kicheko baada ya kusikia jibu hilo kutoka kwa Daudi. Dokta akabonyeza switch, shoti kapiga. Dr. Daudi akasafa kwa maumivu makali sana ambayo alikuwa amepenya katika mwili wake. Alipiga mayowe, lakini muda mfupi baadaye switch ikazimwa. Kwa mara nyingine tena kamanda akamuuliza swali hilo, lakini bado Dr. Daudi moyo wake ukawa ni mgumu kusema jambo hilo. Hivyo mwishowe adhabu hiyo ikaonekanika ni batili, sio lolote kwa la chochote kile. Daudi alikuwa na moyo wa chuma. Inaonyesha dhahiri kabisa alikuwa amekula kiapo cha uaminifu baina yake na Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Wakati akiendelea huko upande wa pili, Inspector Patricia naye alikuwa kikangoni. Alipewa kibano kikali sana ili aseme chimbo gani ambalo Mocko anapatikana. Dhumuni kuu Mocko akamatwe na si vinginevyo, na ndio maana inatumika kila njia kuhakikisha kwamba wanapata njia sahihi ya kuweza kufanikisha jambo hilo. Lakini hivyo hivyo Inspector Patricia alikuwa ni mgumu kutoa ushirikiano kama alivyokuwa kwa Dr. Daudi. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mateso yale hakuna walichoambulia. Kipi kifanyike? Upande wa pili, kamanda yule ambaye alikuwa anaongoza jopo la kumpa mateso Dr. Daudi akauliza. Kamanda mmoja akajibu, sioni haja ya kuweza kuendelea kumpa muda. Kumbuka mazingira magumu ambayo Inspector Alexandra Benko aliyokuwa ametoroshwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo endapo kama utamwacha huyo jamaa aendelee kuishi ni hatari sana. Ataenda kutoa mbinu kwa yule mshenzi, hali ambayo inaweza kuleta wakati mgumu sana kumkamata mshenzi yule. Hitimisho nini kwa hiyo? Akauliza kamanda yule. Afe? Alijibiwa na punde si punde mlio wa risasi ukasikika. Dr. Daudi Clayton akawa ameuawa kwa kupigwa risasi na jeshi hilo la polisi. Baada ya kufanya mauaji ya dokta huyo, kamanda huyo aliyekuwa amebeba jukumu hilo la mauaji alimpigia simu mkuu wao IGP Makalinga. Hakuna tulichoambulia huku mkuu, licha ya mateso makali aliyoyapata, ila moyo wake umekuwa ni mgumu sana kutoa ushirikiano, akasema kamanda. Sikia, hatuna haja ya kulea ubovu. Kama kashindwa kutoa ushirikiano, malizeni kazi, akajibu IGP Makalinga. Amri hiyo ilitaka amuue. Hakutegemea kusikia amri hiyo kwa kuwa tayari alikuwa ameshafanya mauaji. Basi hakuna kilichoendelea zaidi ya kuondoka ndani ya jumba hilo, kisha wakaishia zao huku akiacha maiti ndani. Baada ya kukata simu, mkuu wao anawapigia makamanda wale ambao walikuwa na jukumu la kumpa kibano Inspector Patricia. Mkuu, simu ilipokelewa. Na ngoja mrejesho kuhusu huyo mwanamke, akasema IGP Makalinga.
Mkuu amekataa kata kata kutoa ushirikiano, alijibiwa. Dhahiri watakuwa wamekula kiapo kikali sana. Hakuna namna, malizana naye. Huu ni mpango mkakati wa kusambaratisha wasaliti wote. Bila shaka unajua nini ambacho tunakimaanisha hapo. Sawa mkuu. Walitikia, walijua nini ambacho alikuwa anatakiwa kuweza kufanywa. Yote hayo Makalinga alikuwa anapata jeuri kutoka kwa Damos. Lakini pia kulikuwa kuna plani B ya kumtengeneza Mercy wa bandia atakayeweza kuvaa jukumu la kumtafuta Damos. Hivyo plani zote hizo akaamini kabisa moja lazima tu atakamatika, iwe kwa Damos au kwa Mercy bandia. Ndio maana hakuona haja ya kuendelea kuwapa nafasi ya kuweza kuwahoji ikiwa wao wenyewe hawako tayari kabisa kutoa ushirikiano. Basi Patricia anadungwa sindano yenye sumu kali, ndani ya masaa mawili roho yake itakuwa imeacha mwili. Alijua kuwa hiyo ni sindano ya sumu, hivyo akasema, haya mabaya mnayozidi kuyatenda ndio yanayosababisha mzidi kuteketea. Najua sindano ni ya sumu na mmedhamiria kuniua, ila yupo Moko atanilipia. Alilalamika Inspector Patricia. Hata hivyo hakuonewa huruma. Ni tabasamu muru ambalo lilionekanika usoni mwa kamanda huyo ambaye alikuwa amemdunga sindano na kumaliza. Muda huo huo nje kuna askari alikuwa anaingia kituoni hapo. Aliteremka ndani ya taksi. Mbali na utambulisho alikuwa ameutoa, vile vile alikuwa ametoa kitambulisho chake akidai pia kama amekuja kwa ajili ya kufanya mazungumzo na Inspector Patricia. Akaruhusiwa kuingia, lango la chuma likafunguliwa, akaingia ndani ya chumba hicho chenye kiza totoro na harufu mbaya. Patricia, alisema kamanda huyo mgeni. Sauti haikuwa ngeni masikioni mwa kamanda Patricia ambaye hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Afadhali umekuja, alijibu Patricia. Aliongea kwa tabu sana kwani tayari sumu ilikuwa inazidi kufanya kazi mwilini mwake. Kwa nini nasema hivyo? Askari huyo akamuuliza. Patricia akajibu, wamejaribu kunipeleleza ili niseme ukweli lakini nimegoma. Siwezi kumuuza Moko, ndipo ameamua kunimaliza, amenichoma sindano ya sumu. Imeanza kufanya kazi mwilini mwangu. Wakati wote ule roho yangu itaacha mwili wangu. Eti nini? Alishtuka sana kamanda huyo. Ukweli ndio huo, akajibu Inspector Patricia, na punde si punde akaanza kutapika. Ikabidi kamanda huyo kumnyanyua, akatoka naye nje ya chumba cha mahojiano. Ikabidi kamanda huyo kunyanyuka akatoka nje ya chumba cha mahojiano. Amekupa ushirikiano? Alipotoka ndani alikutana na swali hilo kutoka kwa mmoja kati ya makamanda. Hapana, alikana kamanda huyo. Huyu ni jeuri, hata sisi tumejaribu kufanya kila njia kumbana lakini ameshindwa kusema ukweli anaojua kuhusu Moko. Aliambiwa hakuwa na neno jingine la ziada. Alipanda ndani ya teksi hiyo iliyokuwa imemleta kisha akatoweka zake. Wakati huo ndani ya kile chumba Inspector Patricia akapoteza maisha. Anakufa ingali bado binti mdogo sana. Hata hivyo aliamua kuchagua taaluma hiyo ili apeleleze apate ukweli wa kujua ukweli wa kifo cha babake. Kwa hiyo aligundua jambo hilo na ndio maana aliamua kukutana na Moko kisha akampa ushirikiano kwa 100%. Miili ikazikwa usiku wa manane kwa siri kubwa. IGP Makalinga baada ya kupokea taarifa za kifo cha Patricia na Dr. Daudi Clayton akawa ameamrisha swala hilo la mazishi kwa miili ya watu hao wawili ambao wamekufa kwa nadhiri yao ya kuto kumtaja Moko. Hatimaye jua likawa linaelekea kuzama upande wa magharibi wa dunia jioni. Giza usiku uliingia. Kwenye moja kati ya fukwe maarufu jijini Dar es Salaam, upepo ukawa unavuma kwa utulivu wa aina yake. Moko kuna mtu ambaye alikuwa anakutana naye sehemu hiyo. Itoshe kusema kwamba wameamua kugeuka wauaji. Sauti ya kike ikasema. Moko akamuuliza, kwa nini Batuli unasema hivyo? Akajibu, nilikwenda kwa lengo la kuchora ramani jinsi gani nitaweza kumtoa Patricia kwenye mikono yao. Ila nilichokikuta ni zaidi ya unyama. Patricia amepewa sumu itakayomaliza polepole. Kwa hiyo nataka kusema kwamba atakuwa kataja siri kisha wakamua? Akahamaki Moko, hapana. Kwa jinsi ambavyo alivyo hajaweza kabisa kutaja siri yoyote ile. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea mpaka wachukue uamuzi wa kumuua. Alijibiwa, ni bibi Chino, bibi ule muuza matunda aliyewaraza na viatu askari waliokuwa wamemkamata marehemu Inspector Alexander Benko. Alitokomea naye kusikojulikana huku akiwaacha hoi wakiwa hawajitambui baada ya kufakamia matunda yake ambayo yalikuwa na dawa za kulevya. Ndio yeye tena ambaye alikuwa ametimba kituo kile cha polisi kwa ajili ya kuweza kuchora ramani jinsi ya kuweza kumtoa selo Inspector Patricia, ikiwa ni moja kati ya majukumu aliyokuwa kukabidhiwa na Moko. Uingiaji wake kituoni pale, aliingia akiwa amevaa gwanda za kipolisi. Hata kitambulisho pia kilimtambulisha kwamba ni polisi, ingawaje kilikuwa ni kitambulisho cha kugushi, ila makamanda hao hawakuwa makini kukichunguza kitambulisho kile. Mbele ya Moko anatambulika kwa jina la Batuli.
Kifo cha Patricia kinamuumiza sana Mocco kwa kuwa kikosi kazi chake kinazidi kupukutika. Tayari alikuwa na taarifa za kifo cha Dr. Daudi Clayton. Akawa amehisi muhusika mkuu wa kifo hicho atakuwa ni IGP Makalinga, na huo utakuwa ni mwendelezo kwa watu tu ambao anashirikiana nao kwa namna yote ile, lazima wafe. Unahitaji kuondoka hapa nchini Batuli, Mocco alisema. Batuli akamgeukia akamtazama kisha kahoji, kwa nini ondoke wakati bado kazi haijamalizika? Ondoa shaka, yupo Davis. Huyu ni mmoja kati ya gang ambaye sina mashaka naye. Ni muda sasa wa hii ngoma kuicheza kiume sasa. Kwa kuwa data zote muhimu ninazo, basi hakuna budi uondoke. Nenda kapumzike, akasema Mocco kwa hisia kali sana. Akachuchumaa chini, akaingiza mkono kwenye mchanga, akatoka na briefcase. Akafungua kisha akasema, humu kuna pesa zaidi ya milioni 200. Ondoka nazo, ukaanze nazo maisha. Baada ya kusema hayo, Mocco akamkabidhi Batuli briefcase hiyo ilikuwa imejaa pesa, naye akaipokea huku mikono yake ikiwa inamtetemeka, kwani ni pesa nyingi sana ambazo hakutarajia kama angeweza kuzipokea. Hata kinywa chake pia kikakili swala hilo, huku akitoka na machozi akasema, sikutegemea kabisa kama eti naenda kuwa milionea. Nakumbuka niliamua kujiunga na wewe kufanya uhalifu baada ya mume wangu kuuawa, huku waliohusika na kifo chake akiwa ni askari. Akapuuza kutoa tamko lolote ile, huku akijua fika kabisa mume wangu hakuwa na hatia yoyote ile. Alikufa siku moja baada ya ndoa. Uchungu ulimkatakata Batuli kiasi cha kushindwa hata kuendelea kusema maneno aliyokuwa imejaa uchungu. Alikumbuka siku ya kukutana na Mocco na akawa amehitaji kuwa mshirika wake. Wakati Mocco anamtoa Batuli katika harakati za kuhakikisha kwamba anawamaliza watu wote waliomfanya achukue uamuzi wa kutoroka gerezani Chikurubi huko nchini Zimbabwe, Mocco akiamini Batuli hataweza kabisa kwenda na kasi anayotarajia kwenda nayo. Upande wa pili nako, usiku huo huo IGP Makalinga anakutana ana kwa ana na Damos kwamba mwamba asiyeshindwa jambo. Umeona eh? Ilikuwa ni nje ya jiji kwenye kiza totoro ambacho kilisababishwa na mataa magari yanayotokana mikoani kuingia jijini, ndiko alikokutana IGP Makalinga na Damos. Wawili hao wote walikuwa wako ndani ya vazi aina ya suti na walikutana uso kwa uso na kupeana mikono baada ya wote kuteremka kwenye magari waliokuja nao eneo la tukio, na bonge la jitu Makalinga anapata kulishuhudia. Mr. Damos, karibu, umekuwa ni mmoja wa binadamu wachache wenye bahati sana kukutana na mimi, alijibu Damos kwa mikogo. IGP akaishia kucheka tu. Alipokatisha cheko lake akasema, naam, naweza kusema kwamba ni mguu wa kutoka. Nipe maneno, nimetweet wako. Oh, vizuri sana. Kwa majina naitwa Makalinga, mimi ni mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini. Niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu ambayo hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari kabisa kulipa pesa yote ile unayotaka ili tuweze kuifanya kazi. Alisema IGP kwa kuanza kujitambulisha jina lake. Kazi gani hiyo? Na je, ni nani aliyekuambia kwamba serikali yako inaweza kunituma? Akauliza Damos. Kwa mara nyingine tena Makalinga akawa ameangua kicheko. Lilikuwa ni cheko la madaha tu. Baada ya kukatisha cheko lake akajibu, sifa, ujuzi na ukomavu wako kuanzia ndani na nje ya nchi yako ndio sababu kuu ambayo iliyonisukuma Makalinga amekukutafuta. Na mpaka unauliza swali hilo, nadhani kabisa umeshajua kazi gani ambayo nataka kuweza kukupa, si ndio? Hapana, alikataa Damos. Acha utani bwana Damos. Okay, sio mbaya kama nitakueleza. Mtu ambaye nataka kukupa jukumu la kwenda kumsaka popote alipo kisha umalize anaitwa Mocco, maarufu kwa jina la muuaji mwenye tabasamu. Bila shaka jina hilo sio geni katika masikio yako. Endelea kuzungumza na kusikiliza. Sawa sawa. Kwa miaka mingi mno huyu jamaa amekuwa akitoweka na kurejea. Na hana huruma na mtu. Amekuwa ni zaidi ya shetani. Kibaya zaidi ni kwamba tumejaribu kumtafuta sehemu yote ile, ila tumeambulia tu akituacha kwenye matatu, sijue hata cha kufanya. Mpaka kuna muda najiuliza kwamba ni mtu au ni jini. Jambo jingine la kushtua sana basi nimeshakuelewa. Huna sababu ya kuendelea kumwaga ngonjera zako hapa. Kwanza kabisa inabidi ukubali kikosi chako ni dhaifu, na pili uko tayari kunilipa pesa kiasi gani ili niweze kuifanya kazi. Tatu, nitahitaji haki yangu kwa mzee Marwa, na haki ninayoitaka kutoka kwa sio pesa tena. Wakati Makalinga akiwa anazidi kumchambulia kwa undani sana matukio na hatari ambayo Mocco amekuwa akiifanya, ghafla Damos akamkatisha na kumwambia maneno hayo. Hutaki fedha? Unahitaji nini kutoka kwake?
Akamuuliza Makalinga. Nahitaji kumuonesha show. Nimpe adabu ili hata siku nyingine ajifunze kwamba jasho la mtu huariliwi. Akajibu Damosi, unataka kumuua? Kwa taharuki kubwa sana Makalinga alijaji. Lakini Damosi akakataa kumuua. Bado akawa amesimamia msimamo wake ule ule wa kumfunza ili hata siku nyingine asiende kwa wengine kama alivyowahi kutenda kwake. IGP Makalinga anampa ruksa afanye alichokuwa amedhamiria. Lakini akamsihi kutojaribu kumuua, afanye yote anayotaka ila sio kuondoa roho yake. Baada ya kusema hayo akarudi kwenye lengo lenyewe kuu, na hapo kilichozungumzwa ni maslahi. Dau kiasi gani angefaa kulipwa kuifanya kazi ya kumtafuta Moko na kisha kumuua. Baada ya kufikia mwafaka, hakuwa na budi kuagana. Kila mmoja akarejea ndani ya gari alilokuwa amekuja nalo, hali ya kwamba walishakubaliana lini tena ambayo watakutana tena, ikiwa ndo siku ambayo Damosi atakabidhiwa rasmi mzigo, naye mara moja akaanza kufanya kazi hiyo. Makubaliano, uthibitisho utakaomfanya asadikike kwamba amefanikisha zoezi hilo ni kuleta kichwa cha Moko huku kikitweta damu na sio vinginevyo. Sasa basi, dili moja kwa mbili zote zinakuwa zipo kwenye himaya yake Damosi, na zote zinamhusu mtu mmoja. Dili moja kutoka nchini kwake na kuna dili jingine kutoka nchini Tanzania. Zote hizo zinampa pesa ndefu sana itakayozidi kuyabadilisha maisha yake. Aliwaza itakuwaje pindi atakapokuwa amezikamilisha. I say, hapo mwisho wa fikra zake akajikuta kitabasamu tena cheko la sauti. Upande wa pili nako Batuli anaondoka kando kando mwa Moko, huku mikononi mwake akiwa ameshika briefcase yenye pesa kibao. Anazipiga hatua kuondoka mara hapo. Muda mfupi baadaye, mara hapo hapo anatokea Davis, mzee wa takataka. Bro, habari yako? Davis alimsabai Moko naye akageuka kumtazama. Uko fast sana aise. Ni kweli uko sahihi, lakini kidogo leo nahitaji msaada wako, alisema Davis. Akawa ameeleza zengo alilomkutana nalo huko mtaani alipokuwa akizurura. Kazi rahisi sana Davis. Hii nchi na wapuuzi wengi sana, sasa wanaojiita askari. Bado hujachelewa, kuna njia nyingine mbadala inabidi uitumie. Achana kwanza na haya masuala ya kuzoa takataka. Kwa sasa hivi ingia kitaa kama mzee wa yapata miaka 65 hivi. Tena inabidi uonekane ustazi mwenye dini umebobea. Ndevu bandia, kichwani unatupia kofia, lakini pia utanyuka kanzi chakavu na ndala zilizotoboka. Huu ni muonekano mpya ambao nilitaka niutumie siku za usoni, ila kwa kuwa mambo yamekuwa kombo huko kitaa, basi toka namna hii, akasema Moko. Wow. Bah, umetisha sana mno bro. Sasa ile amani ambayo ilikuwa imetoweka rasmi inarejea. Acha tuwasagie kunguni ipasavyo. Davis alifurahi plani ambayo alikuwa amepewa na Moko na kuwafurahi sio na kifana, kaongea maneno hayo. Kazi ndio inaanza sasa, umakini unahitajika. Mchwa wote ambao nilikuwa nategemea nipe mrejesho wameuawa, lakini pia hata mtaalamu wangu mtu sana huyo aliyeweza kunifanya nidanganye kifo ameuawa. Kwa hiyo ni kama vile wameng'oa shina kabisa. Kwa sasa hivi nikifanya kosa basi lazima nitajaa kwenye mikono yao. Kisha kutoka itakuwa ni tabu sana upande wangu. Hataki kusalia adui hata mmoja. Tusikutane hapa kwa siku za hivi karibuni. Siku tatu mbele tukutane hapa hapa. Wala usiende kwenye chimbo huko makaburini. Togwa limeingia nzi. Aliongeza kusema Moko. Davis akashusha pumzi ndefu kisha akasema, da, sikutegemea kama eti haya yangeweza kutokea. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba adui zetu wako karibu sana kutufikia. Kama mpaka Dr. Claudia Clayton ameuawa, hilo ni pigo takatifu. Swali, je, tutashinda hii vita? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Davis. Imani ndio kila kitu upande wetu. Lau amue kuniuza kwa maharamia. Kukuuza? Hapana, siwezi kabisa kuthubutu. Kwangu sio kuzuri pia. Sihitaji kurudi tena jela kwa kesi ambayo sina hatia. Nitarudi kwa hatia ili kama nikifungwa basi nisijutie kabisa kifungo changu. Akasema Davis kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole ndani yake. Wawili hao wakapeana mikono kisha wakavunja kikao hicho kifupi ambacho Davis alivaa ule muonekano alioambiwa na Moko, alafu akawa ameingia mtaani. Tena mtaa ule ule ambao mchana alipapatishwa na mtu aliyekuwahi kumfanya naye kazi machimboni mkoani Arusha. Mitaa ikawa kimya muda huo. Haya yote ni baada ya kusadika katika mitaa hiyo kuna mfungwa aliyekuwa anatafutwa. Kwa hiyo hofu ikawa imetawala kwa wakazi wa mtaa huo. Lazima uawe. Ni neno kuu lenye ujasiri ambalo Davis alikuwa amelitamka akiwa ndani ya mtaa huo. Wakati huo huo kwenye kumbi moja hivi ya starehe usiku wa leo, Banza yupo na mpenzi wake. Banza mpenzi, Kikosi kazi cha kukupa ulinzi kiko tayari. Kesho watakuja hotelini ili niweze kukutambulisha wapate kukutambua na mara moja waanze majukumu yao. Binti mrembo kwa kitabasamu anampa habari njema mpenzi wake wa kuitwa Banza. Ni habari njema ambayo ilikuwa imemfurahisha sana Banza. Akajikuta akitabasamu, akamuuliza, watakuwa wangapi? 6. Na wote na mafunzo ya kutosha, pia wana vifaa vya kisasa mbali na bunduki zao. Nilisema kwa kuwa nakupenda basi nitakulinda kipenzi changu. Na kwa ulinzi huu tarajia amani. Hakuna mpuzi atakayeweza kugusa. Alisema binti huyo sambamba na kuchamba koo lake kwa pombe baridi ambayo ilikuwa iko ndani ya glasi. Alipoisha mezani glasi hiyo ghafla ikasambaratishwa vipande vipande kwa risasi. Watu wakawa wamesambaa, starehe ikakomea hapo hapo. Kila mmoja alishika hamsini zake. Upesi Banza akamshika mkono mpenzi wake kisha wakawa wametoka marapo kwenye ghasia. Walizama ndani ya gari lao haraka haraka wakawa wameondoka, lakini wakati safari ikiwa imekolea huku mioyo yao ikiwa na wasiwasi tele baada ya kukoswa na risasi, ghafla simu ya Banza inaita, ila anasita kuipokea, ingawaje baada ya kuamua kupokea anaweka sikioni pasipo kusema neno. Anasikiza nani ambaye alikuwa amempigia. Hatimaye sauti kuu inasikika na kumwambia, nadhani umeona kilichotokea, umejua jinsi nilivyo na Shabae. Sasa basi nisikilize, nitakuwa saa chache zijazo Banza. Ilisema sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Mocko yule yule wa jana na leo. Banza baada ya kugundua kwamba ni Mocko aliyekuwa amempigia simu kisha kumpa ahadi ya kifo, anaamua kukanyaga breki ghafla kisha anaweka gari kando ya barabara. Kwa nini? Kuna nini? Binti mrembo ambaye alikuwa amekaa siti ya pembeni ya Banza aligeuka na kumtazama mpenzi wake kisha akamuuliza swali hilo. Ni mara baada ya kuona kasimamisha gari ghafla ghafla tu. Banza akashusha pumzi ndefu kwanza kisha kajibu, njoo kae uendeshe, mimi siwezi mpenzi wangu. Alijibu Banza huku akihema haraka haraka. Binti alipotaka kuendelea kuhoji, Banza akawa ameghadhibika maradufu. Akamshinikiza aendeshe gari na sio kuuliza maswali. Upesi binti huyo akafuata takwa hilo, akakubali kuendesha gari ingawa moyoni alikuwa na maswali kibao. Wakati akiwa anaendesha gari, Banza akampigia simu Mocko, lakini simu ya Mocko haikupatikana. Kikawa ni kitendo kilichozidi kumweka roho juu juu, yani mpaka wanafika hotelini bado moyo wake Banza ulikuwa na hofu. Licha ya kuondolewa wasiwasi na binti huyo, ila bado hali ya mashaka ikazidi kusakama moyo wake. Alfajiri na mapema, saa ya ukutani ya chumba hiki ilikuwa ikizunguka kwa mikogo. Mishale ya saa ilikuwa inaonyesha kuwa muda ilikuwa ni saa 11 kasorobo. Ndani ya hiki chumba kuna watu wawili wamelala. Ni dhahiri walikuwa jinsia tofauti, mwanaume na mwanamke, na muda mfupi baadaye mmoja akanyanyuka, alikuwa ni mwanaume naye alikuwa ni mzee Marwa. Muda huo huo mwanamke akanyanyuka pia kitandani, alikuwa ni Lilian binti ya Mason. Hayo ndo maisha yake, kudanga kwa kila mwanaume mwenye pesa pasipo kuchagua rika, kufanya naye ngono kisha kumragai pesa za kutosha, alafu anavunja mahusiano hayo ambayo huyaanzisha kwa ajili ya tamaa ya pesa tu. Hudiriki kumkana hata pale inapotokea wamekutana uso kwa uso kwa mara nyingine tena. Leo yupo na mzee Marwa, amelala naye usiku kucha. Nafurahi kwa show yako kabambe mrembo. Marwa anakanyaga sakafu na kusema maneno hayo huku akiwa anajivika taulo tayari kwa ajili ya kuelekea bafuni kuoga. Tabasamu murwa likawa limetawala katika uso wa Lilian. Licha ya Lilian kumdhulumu pesa zake Andrea, aliishia kuzitumia tu pasipo na mpangilio wowote mpaka pesa zinaisha. Hakuna cha maana alichokuwa amekifanya. Sasa nguzo yake kuu ile aliyokuwa anaitegemea ni uzuri aliyokuwa amebarikiwa. Aliutumia kujipatia pesa kutoka kwa vigogo mbalimbali wa serikalini pia na matajiri waliokuwa wamejigonga kwake kumhitaji kimwili. Marwa akaingia bafuni muda mfupi baadaye Lilian akaingia kujumuika kuoga na yeye. Huba likaendelea upande wao, na ndivyo mzee Marwa alivyokuwa amezidi kuchanganyikiwa na namna binti huyo alivyokuwa anamuhadaa katika dimbu zito la mahaba. Akajikuta akiwa anazidi kutaja dau nono zaidi atakalompatia. Haitoshi, mzee huyo akamwahidi kumnunulia nyumba, lakini upande wake Lilian si nyumba, ni pesa tu. Baada ya muda mrefu wakiwa wako bafuni wakiwa wananogeshana huba, hatimaye wakatoka, na muda mfupi baadaye alivaa nguo zake, vazi la suti, na sasa akafungua begi lake alilokuwa ameingia nalo katika hoteli hiyo, akamwaga noti kitandani huku akiweka cheko la madaha. Hivyo hivyo ndivyo naye Lilian alivyokuwa ameachia tabasamu murwa sambamba na kushusha pumzi ndefu. Alistaajabu, wao, ina maana kwamba baby pesa zote hizi ni zangu? Alisema Lilian na kumkaribia mzee Marwa, akamkumbatia na kumpapasa mwilini. Ya mpenzi wangu, mbona kidogo hizi? Nitakupa pesa zaidi na zaidi. Yaani kinachotakiwa hapa ni wewe tu kuzidi kunichanganya.
alisema mzee Marwa. Ni noma, hilo ni jukumu langu, wala usijali mpenzi wangu, alijibu Lilian kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole ndani yake. Sawa, kazi kwako. Zihesabu pesa hizo na uniambie ni kiasi gani. Je, zinakutosha au nikuongezee za ziada? Mzee Marwa aliongea na kuketi kando ya pesa hizo alizokuwa amezibwaga kitandani. Akampa nafasi Lilian apate kujihesabia pesa hizo. Lakini hata hivyo Lilian alikataa kuzihesabu kwa macho yake tu, alijua kabisa hizo noti za shilingi 10,000 10,000 ni pesa nyingi mno. Hivyo alichokifanya akaziweka tu kwenye begi lake dogo. Baada ya kuvaa nguo zake na kujipulizia uturi, akatupia miwani yake meusi machoni pake. Hatimaye wakawa wametoka ndani ya hoteli hiyo. Wakaachana baada ya kufika nje ya jengo la hoteli hiyo, ambapo Lilian alipanda gari lake, kisha mzee Marwa akapanda gari lake pia. Lilian akawa ameondoka zake, lakini kabla mzee Marwa naye hajaondoka, alipata kumuona mtu wake wa karibu akiwa anagonga kioo cha gari lake. Ikabidi ashushe ili apate kusalimiana naye. Marwa wa Marwa. Jamaa akamchangamkia, uso wake ulikuwa ni mwingi wa tabasamu na bashasha. Upo hapa hapa mjini? Akauliza Marwa kwa taharuki kubwa sana. Ndio nipo. Samahani, yule binti ambaye umeongozana naye unamfahamu? Akauliza Marwa na mtu huyo. Likawa ni swali kuntu lililokuwa limemfanya asite kidogo kulijibu. Kwani swali la mtu huyo lilimfanya ajiulize maswali kadha wa kadha kwamba kwa nini ameuliza. Je, naye anamtaka? Jibu la swali lake alikosa. Akajifanya kukataa ili amsikilize alikuwa anataka kusema nini. Hapana bwana, sipo naye. Kweli? Kwa nini kudanganye? Vipi unamtaka? Hapana, ila nilijua uko naye bwana. Nia na dhumuni langu kukupa tahadhari. Kaa naye mbali sana kabisa yani. Yule ni moto, tena moto wa kuotea mbali. Kwani ana nini cha kutisha labda? Marwa akashtuka sana. Mapigo ya moyo wake yakawa yanamwenda mbio. Maneno ya mtu huyo wa karibu yalikuwa yanautisha sana moyo wake. Anatamani kujua kwa nini jamaa amemsihi sana kuwa naye mbali. Hata mara baada ya jamaa kusita kusema ukweli wowote anaofahamu kuhusu Lilian, lakini bado mzee Marwa alimsihi sana, akambembeleza mwambie kilichokuwa kimejificha nyuma ya pazia kuhusu mwanamke yule. Banza mpenzi, huku ni upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Kama nilivyokuwa nimekwisha kukuambia hapo awali kwamba kikosi cha kukulinda wewe nimeshakiandaa. Ukawa kama uamini hivi sema maneno yangu, na sasa hivi nimetimiza ahadi yangu, vidume vya kazi vimekuja. Je, bado uamini kama kweli nimekuletea watu niliokuwa nimekuahidi? Juu kabisa ya ghorofa ngazi ya tatu, wapenzi wawili Banza na mpenzi wake walikuwa wakizungumza. Macho yao yalikuwa yakitazama chini eneo kubwa lililokuwepo jumba hilo. Siwezi kuamini mpaka niwashuhudie, alijibu Banza, na ndipo binti huyo alipokuwa amemshika mkono akateremka naye ngazi mpaka chini. Muda huo huo gari tatu aina ya Karina rangi nyeusi zilikuwa zinaingia ndani ya wigo wa jumba hilo. Gari hizo zinaegesha sehemu husika, kisha milango inafunguliwa, watu wa kazi wanateremka kwenye gari hizo. Wanaume wa mbegu wenye vifua vilivyokuwa vimetuna, achilia mbali mikono yao mkakamavu. Banza akajikuta akitabasamu baada ya kuviona vidume hivyo. Hali ya kwamba muda huo binti huyo akakaribia na kuwapa mkono mmoja mmoja, kisha akasema kuwa kwa kuwaonyesha mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kumlinda, kuhakikisha kwamba anakuwa salama nyakati zote. Usalama ndo furaha yangu. Akiwa salama na mimi, moyo wangu pia nitakuwa salama, akasisitiza binti huyo. Sasa wanaume hao wakajitambulisha jina moja moja kwa Banza. Baada ya kufahamiana huko, walinzi hao tayari walikuwa wamekwisha tambua majukumu yao. Basi Banza na binti huyo wakalishikana mikono wakarudi ndani. Na pindi Banza alipokuwa anapiga hatua na kufikiria ulinzi huo, ajabu ubongo wake ukawa ni mzito kuweza kusahau tukio moja wapo la kikatili alilowahi kulifanya Mocco mbele yake akiwa anashuhudia. Ni tukio ambalo ilibidi Mocco alifanye ili kumweka huru Banza miaka mingi sana iliyopita. Sio hilo tu, bali akakumbuka pia siku ile alipokuwa amejumuika na wenzake kumtenda ubaya Andrea kwa kufuata maagizo kutoka kwa Lilian, ambao wapo waliopenda kumwita Madam Lilian. Siku anashiriki umafia ule, alimshuhudia usoni, akawa amegundua sura ya Andrea inafanana fika na Mocco ambaye yeye alipenda kumuita Shujaa, jina ambalo alimpa baada ya kumtoa kwenye nyakati ngumu ambayo laiti kama sio Mocco basi ingebaki historia tu upande kwa ndugu na jamaa zake. Lakini licha ya kuifananisha sura hiyo, njaa aliweka mbele kuliko utu na huruma. Hakuwa tayari kabisa kulikosa dawa ambalo aliamini linakwenda kubadilisha mfumo mzima wa maisha yake. Hivyo naye akajikuta akiwa anashiriki dhambi ya unyama aliyokuwa ametendewa Andrea. Sasa leo anajikuta yupo kwenye wakati mgumu, wakati tayari alishapewa ahadi ya kifo. Anajua kifo atakachokufa kitakuwa ni kifo cha kikatili sana. Wakati Banza anawaza hayo, Hapati picha kabisa pindi atakapojikuta mikononi mwa Mocco, huku upande wa pili IGP Makalinga akiwa na askari wengine kadhaa wakiwa wanaingia ndani ya ile nyumba ambayo Dr. Daudi Clayton alikuwa akiishi. Wakapekua pekua kila sehemu, wakataka baadhi ya uthibitisho ili kujua ni kweli alikuwa daktari anayetambulika vyema au alikuwa akihudumu tu kama daktari kwa dhumuni maalum. Walihitaji zaidi vyeti vyake, lakini katika hali isiyokuwa imetegemeka wakapata kukiona kitabu kikubwa chenye jarida inaonyesha jeneza, huku ndani ya jeneza hilo kukiwa kuna sura ya Mocco iliyojaa tabasamu bashasha. Bwana we, kinaeleza nini kitabu hicho? Endelea kufuatilia na kujiuza msikilizaji. Ni nini hicho? Ni kitabu aise. Hebu tuone. Mbona kama kimebeba mambo mazito sana ndani? Hata mimi nahisi, yani maana jarida tu linaonyesha ndani kutakuwa kuna maajabu, na maajabu yatakuwa na muhusu mwanaharamu Mocco. Bila shaka hebu tazama hii title ya kitabu aise, inasemaje? The Return of Mocco. What? Fala sana. Umeona sasa? Yaani kwa hiyo alijua kabisa kwamba atapotea kisha atarudi upya. Na hiki ndicho kinachoendelea hivi sasa yani. Hatuna muda wa kupoteza. Kwa sababu ni kutafuta kilichotuleta hapa. Japo kuwa hiki kitabu nacho kitakuwa na umuhimu wake, huenda kikawa kimebeba siri nyingi sana kuhusu yeye. Nazo zitakuwa ni zile siri konki ambazo zimetutoa nishai kuzibaini itakuwaje kuwaje yani. Hakika ninayo shauku ya kusoma sana ipasavyo hichi kitabu. Hazake zinahesabika, yani mpaka Mungu anaamua kutukutanisha na hivi vitu ambavyo hakuvitarajia, basi ujue moja kwa moja hata mwenyewe amechoshwa na maasi ambayo yule mtu amekuwa akiyafanya. Yote hayo inawezekana, maana Mungu ni wetu sote. Hakuna kinachoshindikana pindi anapoamua jambo lake. Hapa nimeona kuna sanduku hapa. Liko wapi? Hili hapa. Ngoja basi nivute sehemu ya wazi. Lifungue. Kuna kufuli, ila kwa kuwa tumekuja kikamilifu, hii ni kazi ndogo sana. Ivunje. Mara moja tu. Tena imekuwa rahisi sana kama kumsukuma mlevi. Kuna magazeti nayaona tu. Wala hakuna kitu chochote kile cha maana. Lakini haya magazeti sio ya leo wala jana, yanaonekanika yana miaka mingi sana. Hebu tazama ile. Inaonyesha maafa yaliyokuwa yametokea kwa matajiri watatu. Hii nalo likadodosa hali ile ile na nalo lime. Hebu acha upuuzi kamanda. Toa magazeti yote tazama kuna nini. Sawa mkuu. Umeona nini? Kuna picha naziona hapa. Hebu nipe. Kweli damu nzito. Nafikiri huyu ndo Mocco mwenyewe, alafu huyu hapa atakuwa ni yule jamaa ambaye Inspector Magdalena anampeleleza yule. Kwani wako mapacha? Ndiyo maana yake. Lakini ndio hivyo mambo yalikwenda kombo. Sehemu moja ni mpole, mtulivu na mnyenyekevu sana. Ila huyu mwingine ni gaidi. Jambazi la kuogofya, ni ngumu sana kuwatofautisha isipokuwa tu matendo pekee ndo ambayo yanayotofautiana. Aise, na kwenye picha hii hapa wanaonekana hapo familia. Huyu ni mzazi wa hawa pacha hawa. Alitambulika kwa jina la Dominic. Huyu hapa ni mama yao, kisha huyu hapa pembeni mwisho kabisa ni Dr. Daudi Clayton. Inazilisha kwamba marehemu Dr. Daudi Clayton na familia hii walikuwa wakifahamiana kwa muda mrefu sana. Lo, nadhani tulikuwa na mengi sana ya kuweza kumuuliza ili aseme ukweli uliojificha ese. Unadhani tungefanya nini kama sio kuchukua maamuzi magumu? Kwa sababu Daudi Clayton hakuwa tayari kabisa kutupa ushirikiano wake. Hebu endelea kuyapekua kwanza. Pekenyua. Hatimaye sasa tulichokuwa tunakihitaji tumeshakipata. Lundo la hili pepa. Sidhani kabisa kama tutakosa vyeti vyake ambavyo ndio kiu yetu. Vile vile kuna picha kibao hapa. Hizi sasa zinamuonyesha akiwa kazini kwake. Pia kuna picha zake za ndoa na mkewe hapa. Hizo achana nazo, si dhumuni letu. Twenzetu kwenye lengo lenyewe. Kwa utaratibu mkubwa sana tupitie haya makablasha yake haya. Tutapata tu mwongozo yani. Upande mwingine wa simulizi. Mzee Marwa, mbona kubadilika siku hadi siku aise? Kimsingi sikuelewi. Na habari nilizozipata hivi karibuni ni kwamba kuna binti wanatoka naye kimapenzi. Wala hata usibishe ile swala, ni kweli kabisa. Hiyo habari hata mimi naisikia pia, lakini pia huu sio muda wa marumbano. Nahitaji kupumzika na si vinginevyo. Mbona hii kesi unaichukulia rahisi hivyo? Kwani kuna kesi ya mimi na wewe bwana? Nimeshakwambia hiyo habari hata mimi pia naisikia, nimeisikia kwako. Unataka kuniua, si ndio? Miaka zaidi ya 30 ya ndoa yetu, sasa unataka kuniletea maradhi, si ndio? Hapana, siwezi kabisa kukubariki rahisi. Lazima mimi na yeye tugawane majengo ya serikali. Na kama sio hivyo basi tugawane mali ili kila mmoja aishi kivyake. Hata hivyo nimechoka vitimbu unavyokuwa unanifanyia kila siku itoyo leo.
Umebadilika sana mume wangu. Umeshindwa kabisa kujua thamani yangu huko tulikotoka mpaka hapa tulipofikia. Umekuwa ni kitunguu kila siku kunitoa machozi tu. Kwa nini lakini huoni thamani ya machozi yangu mimi, eh? Nimesema nahitaji kupumzika. Au ni kuachia nyumba niende zangu kulala hotelini? Si ndivyo unavyotaka au? Na hivi tangu lini umeanza kunichunguza wewe? Ina maana kwamba umeajiri watu ili wanifuatilie kokote ninakokuwa nakwenda kisha ulete taarifa? Wewe mwanamke, nisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Penzi la dhati waga halilindwi kwa namna hii hapa unayofanya wewe. Zaidi utajikuta unasababisha matatizo ambayo hukutarajia kabisa katika maisha yako. Tena koma. Asante sana kwa majibu yako, lakini sitokubali. Najua nini ambacho kitakachofuata baada ya masimango haya yote. Mzee Marwa Marwa. Ndio mimi. Nani unanipigia? Huu ni muda ambao nahitaji kupumzika na sio kuongea na simu. Ah, sauti yangu umeisahau. Lakini sio kesi, ni Damos hapa nazungumza. Unahitaji nini? Mimi na wewe tumeshamalizana lakini. Hapana, bado hatujamalizana ila nimekutafuta kukupa taarifa nyeti sana, nahitaji kumalizana na wewe kikamilifu. Sikiliza bwege kutoka Zimbabwe. Hunitishi kwa lolote. Hunitishi kwa chochote. Nipo kwenye nchi yangu, kwa hiyo ninaweza kukufanya chochote kile ninachokitaka halafu nisiulizwe. Unajua vizuri, najua unajivunia sana pesa zako kuzitumia kwa kuwahonga askari wenu ili kufanya uonevu kwa kila mdai haki. Sasa basi jeuri yako haitakusaidia chochote kile, wala pesa zako hazitokusaidia katu. Nahitaji kukufanya mtu wa majuto siku zote utakazokuwa ukivuta pumzi ya Maulana. Nataka kufanya uwe msikivu na mtekelezaji pindi mtu anapokuwa anakudai haki yake. Awe ni mjinga na mbuzi tu. Sema uko wapi na tukutane saa ngapi ili tu nikuoneshe Marwa ni mtu wa namna gani. Nje ya jiji, kilomita chache kumaliza mji. Ukiona gari ndogo nyeusi, ujue ndo mimi huyo. Nafurahi sana kusikia hivyo. Nitakuonesha mbwa wewe. Upande mwingine wa simulizi. Inspector, je, huwaga mnafanya kusudi au ni kupuzia jambo? Kwa nini unauliza hivyo mzee Marwa? Inashangaza sana, inasababisha kuona mtu ambaye yupo hapa hapa nchini bila kibali chochote kile, mmemkamata kisha masaa machache baadaye mkamwachia. Ndio maana nauliza, mnafanya kusudi? Maana haiwezekani kabisa nchi ipo shakani kwa haya mauaji yanayoendelea na mmekuwa na wakati mgumu kumjua muuaji anayefanya haya mauaji. Badala nafasi hiyo iweze kutumika kama mmoja kati ya njia ya kumtafuta muuaji, matokeo yake eti mnamwacha uhuru. Funga mdomo wako mzee wewe. Tafadhali usitaki kutuvunjia heshima kwa sababu ninaona unakoelekea ni kwenda kuvuka mipaka. Unaingia kwenye anga usiyostahili kabisa. Hivi unajua ni jinsi gani tunahangaika usiku na mchana kutatua haya matatizo? Halafu bila aibu unakuja kuongea ujinga ujinga. Pumba. Sasa basi, acha nikwambie, tafadhali nisikilize vizuri. Damos hana hatia yoyote. Lakini pia sitohitaji tena ukaribu wowote na wewe, kwa sababu nimeona kabisa mazoea yananiletea tabu. Usinitafute tena. Inspector, shit, amekata simu. Ash, nahisi kitu hapa katikati hapa. Hili jeshi ni dhaifu kuliko tunavyokuwa tunafikiria, na ndio maana imekuwa ni vigumu kumkamata muuaji. Huenda watu wanakula dili, na ndio maana watu wenye mashaka kama hawa wanaendelea kuishi tu kwenye nchi yetu kinyume na taratibu. Naam. Wameatimba. Sitokubali kabisa ili swala iliisha hivi hivi. Nitafanya juu chini nifike Ikulu ili hili swala naenda kuliweka bayana. Hakuna kisichowezekana. Tena IGP Makalinga atawajibika na swala hili. Itabidi aenguliwe haraka sana iwezekanavyo ili apishe watu wenye uchungu na nchi yao. Mzee Marwa anataka nini huyo mzee? Mkuu, huyo mzee nahisi atakuwa anataka kutupanda kichwani. Anahoji kwa nini yule mtuhumiwa hajakamatwa licha ya kutoa vielelezo kwamba yupo nchini kinyume cha sheria. Na ni Damosi ndio mkuu. Huyo mzee ni fara sana. Hana adabu, lakini hata hivyo dawa yake iko karibu kuchemka. Siku yote wasaa wote ule mtasikia jambo, tuzeteni wachana naye huyo. Aling'aka IGP Makalinga. Naam, shughuli pevu ambayo walikuwa wameifuata ndani ya jumba hilo la marehemu Dr. Daudi Clayton tayari ilikuwa imekamilika na sasa alikuwa ametoka ndani ya jumba hilo, huku IGP moyoni mwake akiwa anampuzia mbali mzee Marwa na kukipa kipaumbele kitabu hicho alichokikuta ndani ya jumba hilo la kifahari ambalo alikuwa akiishi Dr. Daudi Clayton. Mawazo yake kabla ya kukutana na Damos awe ameshakisoma na kukimaliza, akiamini kwamba kitabu hicho kilikuwa kimejaa siri zinazohusu Moko, muuaji mwenye tabasamu.
Benjamin Bonge, mwite Tino. Benjamin Bonge Tino, mko wapi muda huu? Sauti ya mzee Marwa ikasikika ikisema. Ni baada ya kujibiwa swali lake akasema, na kazi na nyie, kuna mtu ambaye nataka mkamnyoshe. Ndani ya dakika 15 nitakuwa niko hapo kuzungumza na ninyi kinagaubaga. Si jeshi tena imetimia? Okay, nakuja. Baada ya kusema hayo mzee Marwa akatoka chumbani, wala hata hakuwa na haja ya kuweza kupumzika kama alivyokuwa amedai. Alipofika sebuleni alikutana na macho ya mkewe. Hata hivyo hakujali, akashika hamsini zake huku usoni akionesha kujawa na jaziba ya hatari. Nje alitoa amri kuwa akimtaka mfunga na kufungua geti atekeleze majukumu yake haraka sana. Alifanya hivyo, geti likafunguliwa, akawa ametoka na kuishia zake. Muda mfupi baadaye akaonekana viunga vile alivyokuwa ameahidi kufika kwa haraka sana. Kulikuwa na jopo kubwa la vijana wakifanya mazoezi ya talanta mbalimbali. Kulikuwa na waimbaji, wachezaji ngumi, wachezaji wa muziki, achilia mbali sanaa nyingine za uchoraji. Mzee Marwa akapenya katikati ya umati huo moja kwa moja alikwenda kuonana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ametambulika kwa jina la Bonge. Ni pande la baba lenye mwili mkubwa. Muda huo alikuwa ameloa jasho mwili mzima, shauri ya mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya kila siku. Mazoezi ni kujitesa kuna deki, alisema Bonge huku akiweka chini chuma kizito chenye uzito wa kunyanyua kwa mkono mmoja. Alipotua tu chini akawa amemwona mzee Marwa. Hivyo akamkaribisha moja kwa moja ofisini. Aliongoza njia akijifuta jasho kwa taulo lake safi. Wakati huo huo mzee Marwa naye akamfuata nyuma nyuma. Punde wakawa wameingia ofisini, wakamkaribisha kwenye kiti. Marwa akawa ameketi hivyo hivyo, Bonge naye akawa ameketi. Unataka kupunguza mwili ama vipi? Mzee Marwa akamuuliza kwa kebehi. Bonge akajibu, demu wangu amenisihi sana nipunguze mwili aise. Ila hiyo sio sababu ya kufanya unahitaji kuonana na sisi. Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi ya msingi. Sawa, nisikilize Bonge. Kuna bwege anajaribu kuchezesha rubu zangu. Isitoshe anajiamini sana. Huku akijua sio Mtanzania, anaishi kwenye nchi kimakosa. Fikiria mtu hana kibali alafu anadiliki kweli kumtishia msuli Marwa. Hivi anajielewa kweli? Akafoka mzee Marwa. Lakini hilo sio jukumu letu. Nadhani ni kesi ingepelekwa sehemu husika, wangekuwa na msaada zaidi kuliko msaada huu ambao unaotaka kutoka kwetu. Mzee wangu, sisi hatuhusiki na swala la wahamiaji haramu bwana. Akasema Bonge. Mimi sio kichaa, mimi sio chizi mpaka naamua kuwafuata ninyi. Najua vitengo vyenu ni vipi. Niko hapa kusikiliza dau unalohitaji kuweza kuifanya kazi yangu. Umekuja kututega si ndio? Usitufanye wajinga kihivyo mzee Marwa. Mara nyingi sana umekuwa na ukaribu na jeshi la polisi, kwa hiyo issue kama hii ingelikuwa rahisi sana wao kuweza kukusaidia na sio sisi. Ama la, kama umekuja kutuchola, nakwambia mchoro wako umeukosea sana. Umejikuta ukichora vibwengo yani. Mimi siwezi kufanya hivyo Bonge, nielewe basi. Nimekupa tahadhari. Sasa basi tutahitaji milioni 4 kuweza kuifanya kazi yako. Ukitaka huyo mtu apotee mazima itakubidi uongeze milioni 6 ili iwe jumla milioni 10. Hapana, sihitaji apotee. Nahitaji awepo ili hata siku akiona sura yangu aiogope. Ahisi kwamba amekutana na ibilisi. Anapatikana wapi huyo mtu? Akauliza Bonge. Jua linazama, tutaambatana wote kwenda kumpa dosi. Zingatia muda. Mzee Marwa alianza safari ya kutoka mahala hapo. Tayari kilichokuwa kimemleta alikuwa ameshakitimiza. Hivyo hakuwa na sababu ya kuendelea kuwepo mahali hapo. Alichosubiria ni muda tu ufike ili waende kukutana na Damos ana kwa ana. Wakati wanaendelea, upande wa pili ofisini makao makuu ya jeshi la polisi, Inspector Magdalena anakutana na IGP Makalinga. Kamanda huyo anampa taarifa zote mpaka picha ambayo walikuwa wamezikuta nyumbani kwa marehemu Dr. Daudi Clayton. Mengi alisema, lakini kubwa zaidi alikuwa anahitaji kujua wapi alipokuwa amefikia pamoja na Andrea. Je, ameshampa dodosa zote zile kuhusu miaka yake ya nyuma? Lakini jibu alilolitoa Magdalena ni hapana. Unanikera sasa. Polepole nitajikuta tunapoteza imani juu yako. Upelelezi sio kuisha. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi bado tu unazurura naye tu huku na kule, hata humuulizi mambo ya msingi. Jawabu la Inspector Magdalena likamkera IGP Makalinga. Ghafla alijikuta akiwa anambwatukia kwa sauti ya juu sana. Magdalena akashtuka na kushangaa, akajiuliza kwa nini IGP Makalinga ameamua kumjia juu kiasi hicho. Mkuu, uko sawa kweli au kuna mambo mengine ambayo yamekusibu hasira zako unajaribu kuzimalizia kwangu? Akajaji Magdalena kwa sauti ya chini ambayo ilikuwa na mshangao ndani yake. Na wajua wanawake ninyi ni viumbe hatari sana. Usikute nikawa nasubiri tu meli airport.
Nikizani kwamba upo kwenye harakati za kubaini mambo, kumbe umezama kwenye mapenzi ya moja kwa moja. Akasema IGP Makalinga. Hata hivyo ni maneno ambayo binafsi Magdalena hakuweza kabisa kuyafurahia. Hivyo aliamua kunyanyuka na kuondoka zake huku akiwa amekasirika sana. Muda mfupi baada ya kuondoka, kuna kamanda mwingine akawa ameingia ofisini miongoni mwa wale aliokuwa ameambatana nao kwenda kufanya msako kule nyumbani kwa Dr. Daudi Clayton, anaitwa Inspector Nyoso Ngereza. Mbona kama Magdalena amekasirika? Kamanda Nyoso akamuuliza mkuu wake. Anamjibu, umekuja kwa wakati sahihi bwana. Imani yangu kwa Inspector Magdalena inazidi kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda. Na sijui kwa nini hii hali inakuwa inanitokea. Kwa kweli natamani sana niendelee kumwamini, ila nafsi yangu inakataa kabisa swala hili. Hali ambayo inanifanya nizidi kutokumwamini aise. Na leo katika hali nisiyotegemea kuna maneno makali sana ambayo nimemwambia na ndio aliyomfanya akasirike. Ila ni masuala madogo tu haya, yatakwisha. Ingawaje nataka kukupa jukumu moja Kamanda Nyoso. Nipo tayari kabisa hata sasa hivi mkuu. Huku akiwa anajiamini 100%, Kamanda Nyoso akasema, lazima tuanze kumfuatilia huyu binti. Isije kuwa anatuzunguka. Yeye na Moko akawa ni kitu kimoja pasipo si wenyewe kujua. Hivyo basi, hilo jukumu la kuhakikisha kwamba unajua nyendo zake na kukabidhi wewe ulitekeleze. Kamanda Nyoso alikubali kufanya jukumu hilo. Hatimaye usiku akaingia Magdalena anamwaga Andrea na kisha anaondoka zake kurudi nyumbani kwake. Usiku huo hakuwa na furaha hata kidogo. Muda wote mapigo ya moyo wake yalikuwa yakimwenda mbio mbio. Hali ambayo iliweza kumtia mashaka mpaka anafika nyumbani kwake bado hali hiyo ilikuwa inaendelea kumtesa sana. Mbali na hiyo hali pia hakuwa na hamu ya kula chakula wala kinywaji chochote kile. Alijihisi nafsi kukinai. Hata hivyo alijua sababu ya yale maneno alikuwa ameambiwa na IGP Makalinga. Akimtusha zigo la dhambi ambalo hastahili kabisa. Kwa hiyo akafikiria akaona kumbe yote anayoyafanya huku akizania kwamba atahesabiwa kama moja kati ya mashujaa ni kazi bure, wala hawajali. Basi akahisi kwamba hakuna sababu ya kuendelea kumchunguza Andrea ambaye tayari alikuwa na ule utayari wa kuweza kumsimulia aliyokuwa ametokea miaka mingi iliyopita. Lakini pia baadaye Magdalena akaona kwamba hakuna haja ya kuweza kuacha swala hilo, kwani endapo kama ataliweka kando itambidi akae mbali na Andrea, jambo ambalo upande wake aliona kwamba ni vigumu kwa sababu yeye ndo msaada wake pekee kwa Andrea baada ya Rebecca kupoteza maisha. Na kama atazidi kuendelea kuweka naye ukaribu huku akijulikana kwamba fika mpango wake kwa Andrea umekufa, basi moja kwa moja itahesabika kwamba ni wale wale watu wanaoshirikiana na Moko muuaji mwenye tabasamu. Magdalena abaki kwenye kizaazaa. Akajuta kabisa kutoa wazo la kutaka kujua chimbuko la tatizo lilokuwa limemsababishia kumrudisha Moko ambaye ujio wake unaleta maafa. Neno ningelijua likawa litajirudia mara mbili mbili kichwani kwake. Huenda hata huyu tunayemtafuta hana hatia, isipokuwa ubabe wa vyeo, uonevu sio kuwa na msingi ndio chanzo cha haya yote. Nitamsikiliza Andrea, nitapima maneno yake, lakini pia najua lazima atakuwa na historia fupi kuhusu maisha ya kaka yake. Sitakuwa tayari kushiriki dhambi isiyokuwa na tija, ila nitakuwa tayari kuvua gwanda kwa namna yote ile kuiacha hii kazi. Maana na wasiwasi hata huyu IGP Makalinga ni mbwa mwitu aliyejivika ngozi ya kondoo. Mambo hayo. Kwa nini Magdalena naye anamuhisi Makalinga ni tatizo? Utata huo. Basi sawa, mambo yasiwe mengi, tutakuwa na sehemu ya 8 msikilizaji, na hapo tutakuwa na mambo mengi sana ya kukujuza. Mimi kama mimi director wewe ni Alexis wa Milazo ndo ambaye kaandika simulizi tamu kweli kweli. Sawa, Simulizi Mix ndio sababisha unaipata simulizi. Sehemu ya inayo 8 na kuendelea mpaka mwisho zinapatikana SMX app. Hakikisha unazipata ili kujua nini kilijiri katika simulizi hiyo. Hii hapa tamu kweli kweli, The Return of Moko. Tukutane sehemu ya 8. Hii ni sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi inayokwenda The Return of Moko, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 7, tulikuwa tumeishia pale ambapo Magdalena alikuwa anajaribu kutafakari maneno ya IGP Makalinga. Baadaye akawa amefikiria kwamba acheni swala kumpeleleza Andrea, lakini akaona hakuna haja ya swala hilo, kwani endapo kama ataliweka kando itambidi akae mbali na Andrea. Jambo ambalo upande wake anaona kwamba ni gumu kwa sababu yeye ndo alikuwa msaada pekee kwa Andrea baada ya Rebecca kupoteza maisha. Na kama atazidi kuendelea kuweka naye ukaribu huku akijulikana fika kwamba mpango wake na Andrea umekufa, basi moja kwa moja itahesabika kwamba ni wale wale tu watu ambao wanashirikiana na Moko muuaji mwenye tabasamu. Magdalena akabaki yupo kwenye kizaazaa. Akajuta kabisa kutoa wazo la kutaka kujua chimbuko la tatizo lililokuwa limemrudisha Moko ambaye ujio wake unaleta maafa.
Neno ningelijua likawa linajirudia tu mara mbili mbili kwenye kichwa chake. Huenda hata huyu tunayemtafuta hana hatia. Isipokuwa baba vyoo uonevu sio kuwa hata na msingi ndo chanzo cha haya yote. Nitamsikiliza Andrea, nitapima maneno yake. Lakini pia najua lazima atakuwa na historia fupi kuhusu maisha ya kaka yake. Sitakuwa tayari kabisa kushiriki dhambi isiyokuwa na tija. Ila nitakuwa tayari kuvua gwanda kwa namna yote ili kuiacha hii kazi. Ana wasiwasi hata huyo ajipima Kalinga ni mbwa mwitu aliyejivika ngozi ya kondoo. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Basi baki na mimi nikujuze katika sehemu ya nane kilio kimejiri. Mtunzi ni Alex wa Milazo na anayekusimulia mkasa huu ni mimi director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kujua nini kilijiri katika simulizi hii. Mawazo yalikuwa mengi yaliyopeleka kumvuruga akili yake Magdalena, na hata hivyo mwishowe usingizi ukawa umempitia. Wakati huo gari ilikuwa inaegesha pembezoni mwa barabara, ni hatua kadhaa nyuma kutoka walipokuwa, licha ya gari nyingine upande huo huo. Nadhani ile ndo gari yake sasa. Sauti ya mzee Marwa ikawa imesikika ikisema, haya vijana, jiandaeni kwa ajili ya mapigano. Sauti ya Bonge ilifuatia haraka haraka maandalizi ya kujiandaa kwa kuziweka silaha na bastola zao yakawa yamefanyika. Wakati huo Damos naye alikuwa akifanya maandalizi yake, ambapo naye alikuwa akiandaa bunduki yake ya kivita. Jeshi lao lote lipo kwenye kiganja changu. Hawa kenge nataka niwaoneshe kwamba sijaja huku kwa bahati mbaya. Mmoja mmoja atakayetoa pua yake nje nitamdondosha, alijisemea Damos huku uso wake ukiwa umekunja ndita. Kwa upande wa mzee Marwa nako mipango ilikuwa inasukwa pia. Tunaendaje sasa? Benjamin akauliza. Tino akatoa wazo. Tukisema tuteremke itakuwa uongo. Atatufyeka. Hatutaweza kabisa kwa sababu hatujui yupo upande gani. Kwa tunachotakiwa kufanya hapa ni kumpiga mwanga wa tochi full alafu inazimwa. Mimi na Tino tunatoka nje haraka haraka. Tutakaa nyuma ya gari alafu Bonge utaendesha gari. Mzee Marwa wewe si ndo tajiri? Itabidi uiname chini ili kukwepa purukushani za risasi. Wakapeana tano wazo zuri kabisa ambalo ni kwamba linafaa. Basi kile walichokuwa wamekipanga wakawa wamekifanyia kazi. Patashika kubwa ikawa imeibuka. Mapigano ya risasi yakashika hatamu. Bonge ambaye ndo alikuwa akiendesha gari hilo alipigwa risasi ya kichwa. Gari kama imepoteza mwelekeo. Hapo ndipo Damos alipowapiga risasi kwa urahisi sana Benjamin na Tino ambao walitegemea gari kama ngao. Gari baada ya kupoteza mwelekeo ilikwenda kugonga nguzo mbili za umeme zilizokuwa zimebeba transformer. Cheche zikaibuka. Wakati huo mzee Marwa alitupwa nje hali ya kwamba gari ilinasa moto na kuteketea. Kule alikokuwa ameangukia Marwa, Damos alimkaribia bunduki yake aina ya MK14 ikiwa ipo katika bega lake. Alicheka sana alipokuwa amemtazama mzee huyo akiwa yupo kwenye hali mbaya sana. Alipasuka kichwani, damu kwa wingi ikawa inambubujika. Alipokatisha cheko lake akasema, najua utakuwa umeshanitambua. Nilikwambia kwamba mimi ni mtu aina gani. Wewe ni nani? Wakibabaika mzee Marwa akamuuliza. Damos akajibu, mimi ni kidume kutoka Zimbabwe, ndani ya jiji la Harare. Baada ya kumjibu akawa ameondoka zake, huku nyuma akimwacha mzee huyo akiwa hoi bin tabani. Hali yake ni mbaya sana. Siku iliyokuwa imefuata kukawa na mahala uhalifu ulikuwa umetokea. Wizi wa fedha ulikuwa umefanyika kwa moja kati ya sheli za mafuta. Majambazi walikuwa wamevamia na kupora zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa na kampuni ya mafuta. Hivyo ilitakiwa kwenda kufanya uchunguzi ili kuweza kuwabaini majambazi walikuwa wamefanya uhalifu ule. Katika machaguo ya askari watakaotakiwa kwenda kufanya uchunguzi ule, jina la Kamanda Nyoso likawa ni miongoni. Hivyo akawa amefutafutwa ili afike ofisini haraka sana iwezekanavyo, lakini simu yake ikawa inaita pasipo kupokelewa. Alitambulika kwa kupenda wanawake pamoja na pombe. Mara nyingi sana alitabiriwa na makamanda wenzake kuwa pombe aiza wanawake ipo siku watamponza na kujikuta akipoteza kazi yake. Lakini swala hilo akapinga kutokea. Baada ya simu ya Kamanda Nyoso kutokupokelewa, ikabidi atafutwe kamanda mwingine wa karibu yake. Akaambiwa kwamba apite nyumbani kwa Kamanda Nyoso, anahitaji kaa ofisini. Uamuzi huo wa kumfuata ulitekelezwa baada ya kutanda wingu la hofu na taharuki juu ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea ndani ya jiji. Kamanda huyo alifika nyumbani kwa Kamanda Nyoso. Alibisha hodi lakini mlango haukufunguliwa. Aliposukuma mlango ukaumeti, akafungua. Alichokikuta huko hakuweza kabisa kuamini.
Ishara ya mauaji ndicho alichokuwa amekiona. Alipomkaribia zaidi, alipata kuona damu kitandani. Akarudi nyuma kamanda huyo. Haraka haraka ikabidi amtafute kamanda aliyekuwa amemtuma. Simu ilipopokelewa akampa taarifa ya kifo cha kamanda Nyoso. Taarifa hiyo ikamfikia pia IGP Makalinga. Nini? Nyoso amepoteza maisha? Alitaharuki IGP Makalinga. Kamanda huyo aliyekuwa amemueleza kuhusu kifo cha huyo kamanda Nyoso akamsisitiza jambo hilo. Swali ambalo alijiuliza ni nani aliyekuwa amemuua kamanda Nyoso. Jibu la haraka haraka likamjia kichwani kuwa huenda Mocco ndiye aliyehusika na kifo hicho. Kwa maana hiyo basi tayari amejua kwamba amepewa kazi ya kumchunguza Magdalena. Kwa maana hiyo sasa akazidi kuhisi moja kwa moja Magdalena naye pia ni moja kati ya wasaliti walio ndani ya jeshi la polisi. Hakika ilimshangaza sana IGP Makalinga. Na siku zote msaliti lazima uawe na si vinginevyo. Pindi Makalinga anafikiria kuhusu hilo la kumuua Magdalena, ghafla simu yake ikaita. Aliyempigia alikuwa ni kamanda mwingine ambaye naye alimpigia kwa dhumuni la kumpa taarifa ya kifo cha kamanda mwenzao. Tayari taarifa ninayo kamanda. Hebu acha kufanya neno kaungane nao kuchunguza nani aliyehusika na kifo chake. Alitoa amri mkuu huyo, kamanda huyo akatii na kufika haraka sana iwezekanavyo. Wakati huo huo upande wa pili Magdalena anawasili katika hoteli ile aliyokuwa amemhifadhi Andrea. Anamsabahi baada ya salama Andrea akauliza kuhusu swala lake la kutibiwa macho yake ili apate kuona, hasa hasa akiwa na shauku ya kutaka kuliona kaburi la marehemu Rebecca. Ni swala ambalo hakika lilimfanya Magdalena kujihisi vibaya kwa kuwa alidhani kwamba atawezeshwa pesa ya kumpeleka nchini India kwa ajili ya kuweza kumfanyia matibabu ya macho, akitegemea fika pesa hizo zitoka serikalini, lakini kwa hicho ambacho kinaendelea moja kwa moja tumaini ni dogo sana kutokea, kwani tayari alikuwa ameshahusishwa na usaliti ndani yake. Hivyo ni swali ambalo lilikuwa limempa wakati mgumu sana kulijibu. Ingawaje baadaye alijibu kwa kumdanganya kwamba siku yote kuanzia sasa safari itaanza. Kwa ukweli wa mambo ni jambo gumu sana kutokea. Mara simu yake mkononi ikawa imeita. Aliyempigia simu hiyo ilikuwa ni kamanda wake mkuu. Alipoitazama akasita kupokea kidogo. Simu kama ameiona ya moto, lakini baadaye akawa amepokea. Magdalena, uko wapi? Akaulizwa. Kabla hata hajajibu, sauti ya mkuu wake ikaongeza kusema, acha unachokifanya, njoo mara moja makao makuu. Kuna nini tena mkuu? Magdalena akauliza kwa shauku kubwa sana. Unapata wapi jeuri ya kuniuliza swali hilo ikiwa mimi mkuu wako nimekuita uje haraka sana iwezekanavyo? Alijibiwa, samahani mkuu, sijauliza kwa nia ovu, ila nataka kujua kama swala litakuwa halina uzito basi unipe kibali cha kumaliza jukumu linalonikabili. Usinipangie. Aliambia Magdalena, kisha simu ikakatwa. Akabaki akipigwa na butwa. Akajua sasa hali inazidi kuwa tata kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, na tayari anajikuta akijitengenezea mazingira magumu sana. Kwa maana hiyo, hayo yote anayoyafanya ni sawa na bure. Aliumia moyoni mwake Magdalena, lakini hakuwa na namna, akatii wito haraka sana kama amri ambavyo ilikuwa inamtaka afanye hivyo. Alitumia dakika kadhaa kufika makao makuu. Huku nyuma Andrea alikuwa akipaza sauti kumuita, lakini hakuitikiwa. Hakujua kama Magdalena ameondoka zake. Ameitwa na mkuu wake huko makao makuu kuna jambo. Aliamua kupapasa mahali iliko bakora yake. Aliipata, alijivuta mpaka mlangoni, akafanikiwa kugusa kitasa, akavuta mlango na hatimaye safari ya kutoweka katika hoteli hiyo ikawa imeanza, ambapo aliondoka kwa madoido. Umakini nao ulichukua nafasi pia. Lakini pia wakati anaendelea kutembea akajikuta akiwa anaelekea sehemu hatari sana. Angeweza kuanguka hata kuvunja baadhi ya viungo vya mwili wake. Hivyo salama yake ni baada ya kuonwa na mmoja kati ya wafanyakazi wa ile hoteli. Akamuuliza, wapi unakwenda? Akasema naenda kununua maji. Akajibu Andrea huku akiwa anaonyesha tabasamu bandia. Sio kweli. Hapo unapata huduma ya kila kitu, alijibu mhudumu huyo. Kwa hiyo unanipangia? Andrea akawa amegafilika, ikabidi akunje uso wake kumuuliza swali hilo. Hapana, akajibu mhudumu kwa sauti ya upole. Akaamua kupotezea swala hilo zaidi, akamuonesha njia sahihi, akawa ameifuata. Ndani ya makao makuu, Inspector Magdalena anakutana uso kwa uso na mkuu wake. Unatuchukuliaje wewe binti? IGP akamuuliza Magdalena swali tata ambalo likamshtua sana Inspector Magdalena. Makalinga akaongeza kusema, wewe ni msaliti Magdalena. Wewe ni muuaji Magdalena. Unakula njama na muuaji, kwa hiyo huna budi kubeba lawama kwa hiki kinachoendelea hapa jijini. Umeamua kumuua Kamanda Nyoso, si ndio? Una nini lakini wewe mpuzi? Sikia, kwa sasa hivi moyo wangu umechoka. Siwezi kabisa kuendelea kuwalealea watu wa aina yako. Kwa hiyo basi unachokitafuta na kuahidi kwamba utakipata tu. Alifoka IGP. Mimi? Akauliza Magdalena kwa mshangao mkubwa sana. Sasa kumbe nani kama sio wewe? Alisema mkuu Makalinga, kiasi kwamba Alikuwa akitetemeka kwa hasira ambazo moyoni mwake alikuwa nazo. Magdalena ikabidi ajitetee. Alikana kabisa swala hilo la kuhusika na mauaji ya Kamanda Nyoso aidha kushirikiana na Mocco muuaji. Akaenda mbali zaidi kudai kwamba tangu azaliwe hajawahi hata siku moja kukutana na Mocco zaidi ya kuishia kuona tu picha yake na kusikia matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, lakini utetezi wake ukawa ni batili mbele ya Makalinga. Haitoshi, akamfukuza ofisini kwake kwa dharau na maneno makali yaliyokuwa yamejaa kebehi ndani yake. Inspector Mage akawa ametoka huku akiwa anatokwa na machozi ya maumivu ya kutusha dhambi asiyokuwa na hatia nayo. Ikabidi lote lino kumuona Andrea, lakini alipofika hakumkuta. Ikawa ni taharuki nyingine upande wake iliyokuwa imepelekea kushtua moyo wake. Akatoka ndani ya chumba hicho alichokuwa amemwacha Andrea haraka sana, akaelekea mapokezi. Mhusika wa sehemu hiyo alikiri kumuona Andrea akiwa anatokomea zake zaidi, hakusema ni wapi alikokuwa anaelekea. Hakika Magdalena akahisi kuchanganyikiwa, hakujua ni wapi atakapoweza kumpata Andrea na je atampata akiwa salama ama la. Kitendo cha yeye kufanana na muuaji Mocco aliamini fika atakuwa katika wakati mgumu sana. Hivyo ilikuwa ni jukumu lake kuhakikisha kwamba anamlinda, anakuwa salama kama ambavyo marehemu Rebecca alivyokuwa akimlinda enzi za uhai wake. Sasa ametokomea na hajulikani wapi aliko. Itakuwaje? Hatimaye Magdalena yupo kwenye kizaazaa kweli kweli. IGP Makalinga amegazabika akiamini kwamba Magdalena ni msaliti. Ilikuwaje? Kama kutulia cha kujiuza msikilizaji. Magdalena akawa ametoka ndani ya hoteli mbio mbio, nje kabisa alishindwa kumuuliza. Ni kama alipandwa na ukichaa kwa namna jinsi alivyokuwa akihangaika, kwa sababu alishindwa aelekee upande upi, kulia au kushoto. Wakati Magdalena yupo kwenye hali hiyo, upande wa pili IGP Makalinga ofisini kwake alifikiria uamuzi uliopo ni kuhakikisha Magdalena anauawa na si vinginevyo. Tayari kamanda huyo moyo wake ulikuwa umechafukwa ipasavyo kiasi kwamba anashindwa hata kumwamini kamanda mwenzake. Basi pindi mpango huo unazidi kushika hatamu moyoni mwa IGP Makalinga, mkewe Marwa anapokea taarifa juu ya mumewe kulazwa hospitali huku akiwa mahututi, pasipo kujali tofauti zao ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara katika nyumba yao, hali iliyopelekea kila uchwao kuzuka mfaragano. Ila alifika hospitali kumjulia hali mumewe. Kwa ile alipokuwa amefika alishuhudia jinsi alivyo mahututi, bandeji kibao zikawa zimefunika mwili wake sambamba na drip za maji zikichuruzika kwenye mirija na kupenya ndani ya mwili wa mzee huyo. Hakika alikuwa dhaifu hali, hata sijitambue yuko mara gani. Dokta, nini ambacho kimetokea kwa mume wangu? Kwa hamaki hali ya juu sana, Mrs. Marwa akamuuliza daktari ambaye alionekana kuupambania uhai wa mzee Marwa. Sasa nipe nafasi kidogo ili niendelee na huduma. Unaweza kunipisha kwa muda kisha kila kitu utajua tu, wala usiwe na hofu, alijibiwa mwanamke huyo. Alipokuwa ametoka wodini, ghafla kuna kundi la vijana watatu likamkaribia. Awali aliwapita ingawa aliwasalimia. Habari yako mama, mmoja kamesabai. Salama tu, sijui ninyi vijana, akaitikia. Salama pia. Bila shaka wewe ndo mkewe mzee Marwa, akaulizwa tena. Akajibu, wala mjakosea, ndo yeye. Kwanza pole sana. Lakini pia tukutoe hofu, mzee atarudi kwenye hali yake na atakuwa sawa tu. Sisi ndo ambao tuliokuwa tumempa huu msaada kumfikisha hospitali haraka sana ili apatiwe huduma, kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya mno. Kijana pia kaongea, ikabidi mwanamke huyo aulize wapi walipokuwa wamemtoa na je, walimkuta katika mazingira gani. Kwa maana yeye alikuwa anafikiria kwamba mumewe amekutwa kwenye fumanizi. Akaelezwa mazingira tatanisho alikuwa amemkuta. Kilichomshtua zaidi ni pale alipoambiwa kwamba mbali na mzee Marwa kulikuwa kuna miili mingine ya watu ambao hawakuweza kuwatambua, pia mlipuko wa gari. Kwa maana kwamba kulikuwa kuna mapigano ya risasi kabla ya kutokea mauaji hayo. Maelezo ya vijana hao yakamfanya mwanamke huyu kujiuliza kwa mara nyingine tena, je, wakati mvutano huo unatokea, nini ambacho kilikuwa kinaendelea? Je, Marwa anajihusisha na makundi ya kihalifu au alikuwa ametekwa? Ni maswali magumu sana kujijibu, hivyo akajikuta akiwa anabaki na hali ya sintofahamu kuhusu sekeseke hilo. Kuna noti ya pesa bandia hapa kamanda. Pesa bandia? Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo ina maana kwamba Kamanda Nyoso alikuwa anatumia pesa bandia? Inawezekana vipi? Huenda ikawa hivyo. Kumbuka alikuwa ni mtu wa tungi na mademu, kwa hiyo usikute aliamua kujitengenezea pesa hizo ili aweze kuwatapeli mademu zake hata kumbi za starehe alizokuwa anapenda sana kupita mara kwa mara. Hapana. Acha kuongea, tumia akili na maarifa bwege wewe.
Ina maana mara hii umeshamsahau Imelda, si ndio? Imelda? Kwa hiyo kama unataka kusema kwamba Imelda ndo ambaye atakuwa amehusika moja kwa moja na kumua nani Sonyo? Huna hoja. Ngoja nimpe taarifa mkuu ili ashauri juu ya hili. Tulichofanikiwa kukikuta huku alikotuma tuchunguze. Taarifa ilipomfikia GP Makalinga akajua moja kwa moja muuaji ni Imelda yule yule binti mvabaibui ambaye hutembea na briefcase iliyojaa pesa bandia. Sawa. Acheni lolote. Kinachobaki ni kuhudhuria tu mazishi ya mpendwa wetu. Aliwajibu. Jibu hilo likawa jepesi kwa kamanda huyo aliyekuwa amempigia na kumpa taarifa ya uwepo wa pesa bandia waliokuwa wameikuta chumbani kwa kamanda Nyoso. Kwani kamanda huyo alitarajia pengine mkuu wake angewapa muongozo mwingine ili wajue undani wa pesa hiyo. Je, alikuwa amekuja nayo muuaji au ilikuwa ni pesa ambayo marehemu Nyoso alikuwa akitumia kama ambayo makamanda wenzake walikuwa wakihisi? Kwingineko, Magdalena alionekana akihangaika pembezoni mwa barabara, jasho lilikuwa likimtoka huku akiwa na haha kuuliza kwa kila mtembea kwa miguu kama alikuwa ameweza kumuona Andrea, ambapo alimuelezea jinsi alivyokuwa ili iwe rahisi kujulikana na mtu aliyekuwa anamuulizia. Lakini kila aliyekuwa anamuuliza akakataa kumuona Andrea mpaka jua linazama. Magdalena alikuwa hajampata. Aliumia sana moyoni mwake, alilia kwa uchungu sana na kujilaumu nafsi yake kwa kupendekeza wazo la kumchunguza Andrea ili kupata ukweli wa mambo yaliyokuwa yametokea miaka iliyopita. Kufilisika kwake, jambo ambalo lilikuwa limempelekea kumuibua muuaji mwenye tabasamu, akiamini kwamba bora angeendelea tu kwenda kwenye mstari ulionyooka sambamba na Makalinga, na siki hivyo. Akaona hela angeweza kuchagua kusomea mambo mengine kabisa na sio kuamua kwa askari, jambo ambalo linamnyima fursa. Hajawahi kuifurahia kazi yake tangu pale nchi ilipokuwa imeanza kuwa busy kumtafuta muuaji aliyekuwa amerejea tena. Hata baada ya usiku kuingia hakuweza kabisa kulala. Ikabidi rudi mtaa ule ule ambao Andrea alikuwa akiishi na kipenzi chake Rebecca enzi za uhai wake. Alipofika akawauliza watu mbalimbali ambao alikuwa akikutana nao. Ila majibu aliyopewa yote yalifanana, ni kwamba Andrea amehama tangu alipofiwa kipenzi wake. Majibu akamnyong'onyesha sana Magdalena. Furaha moyoni mwake ikazidi kutoweka, aliumia mno. Hali ya kwamba muda huo huo wingu zito likaonekana kutanda angani, miale ya radi ikawa inamulika kwa hasira, huku gurumo nzito zikiwa zinapaza angani. Dalili ya mvua, tena mvua kubwa ambayo itaambatana na upepo mkali. Hali hiyo ya hewa ikawa kizaazaa. Ghafla watu wakaanza kupungua mtaani, hivyo Magdalena angekosa wa kumuuliza. Ikabidi aingie ndani ya gari lake kurudi nyumbani kupumzika ili kesho asubuhi na mapema aendelee na msako wa kumtafuta Andrea. Awe akiwa hai au amekufa, aliapa kumpata Andrea. Alikuwa amewasha gari akaondoka zake, lakini kabla hajatoka mitaa hiyo ya Uswazi, hakuamini macho yake baada ya kumwona Andrea akihangaika barabarani anapapasa ardhi kutafuta fimbo yake ambayo ilikuwa inamuongoza. Taharuki. Magdalena alikanyaga breki ya gari akashusha pumzi ndefu na kuhisi mwili wake kuishiwa nguvu. Akajikuta akilaza kifua chake kwenye usukani huku akihema haraka haraka. Hakuamini kumwona Andrea, mtu ambaye amesumbuka kumsaka kutwa nzima. Akafungua mlango na kumkimbilia. Alipomfikia akamnyanyua tena pamoja na fimbo yake. Mvua nayo ikashuka huku ikisindikizwa na upepo mkali sana. Nani wewe? Niache, niache nasema. Nitakujazia watu. Niseme kwamba unaniteka wa kupiga wakuue. Niache tafadhali, usiniguse. Alisema Andrea kwa namna ambavyo alikuwa akiongea ikaonesha kabisa kwamba Andrea amelewa, amenyweshwa pombe. Hata kinywa chake pia kilitoa harufu ya pombe. Magdalena akawa amegundua jambo hilo. Ni mimi Andrea, Magdalena alimjibu. Ni wewe uliyemuua Rebecca wangu, si ndio? Sasa kwa nini unanifuatafuata? Au unataka kuniua na mimi? Okay, niue, niue basi urizike na nafsi yako, alijibu Andrea kwa sauti ya kilevi, lakini Magdalena hakuongeza neno kusema neno lolote lile. Akaendelea kumvuta mpaka kwenye gari lake, akamuingiza ndani, akaondoka naye. Muda mfupi baada ya kuondoka, kundi kadhaa la vijana likawa limefika mahali hapo likiwa na silaha za kijadi. Wengi walikuwa kifua wazi. Yule maraya siku moja rudi tu mtauna ataingia mkenge tu yani. Mmoja wao akawa amesema, lakini wewe boya umezingua sana. Mchoro wa kupiga dili tayari nilikuwa nimeshauchora yani. Yule boya alikuwa amelewa tungi, kipigo cha kutosha kachezea. Ilikuwa bado kidogo tu sana ataje namba za yule malaya. Yaani tungempigia tukamwambia kwamba msanii wako yuko chini yetu, wahuni watoto wa nje ya ndoa. Inahitajika kiasi kadhaa cha pesa ili tuweze kumwachia, la sivyo humpati na utamkuta akiwa maiti kwenye mazingira tatanishi. Haki ya Mungu, ile manzi pesa angetoa. Umezingua sana ise. Jopo la watu hao wenye nia ovu likawa linatupiana lawama. Wakati wa upande wa pili, ghafla Andrea akanyamaza kimya, hali iliyopelekea Magdalena kuegesha gari lake kando kando ya barabara.
Kisha akamwangalia Andrea siti ya nyuma alipokuwa amemlaza, ambapo alishuhudia damu zikiwa zinamtoka sehemu ya kichwani. Pia alishuhudia majeraha mengine mikononi na miguuni. Hali hiyo ikawa imemuogopesha sana Magdalena. Akashtuka, akamtikisa huku akiwa anamtajia jina lake, Andrea, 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 amka Andrea. Licha kumuita kwa muda mrefu na kumtikisa, lakini Andrea hakuamka wala kutikisa kiungo chochote kile. Hakika Magdalena Kamanda alia kwa uchungu na hisia kali kutoka moyoni mwake. Nini kimemkuta Andrea? Je, baada ya tabu zote Mungu ameamua kumpumzisha? Bado tupo katika sehemu hii msikilizaji ya 8, The Return of Mocko. Unaambiwa mzozo ulikuwa mkubwa kati ya vijana hao. Kila mmoja alikuwa akimtuhumu mwenzie kwa kushindwa kufanikisha dili la kumteka Andrea ili wapate pesa kutoka Magdalena. Wakati mzozo huu unaendelea, ghafla kuna mmoja wao ambaye muda wote alikuwa akiteta alipigwa kishoko cha kisogoni, papo hapo akawa ameanguka chini na kupoteza maisha. Jamaa waliangaza macho kutazama huku na kule, hawakuona mtu. Macho yao wakarudisha kumtazama mwenzao aliyekuwa amekufa, na punde si punde kuna mtu alijitokeza. Alionekana kuwa na nywele za singa, nywele ndefu alizokuwa ameziachia mithili ya mwendo wazimu, huku zikitota maji ya mvua ambayo ilikuwa ikinyesha kwa hasira sana usiku. Wewe ni nani? Unavamia mtaa wetu? Mmoja alihoji, akang'atuka kutoka kwa wenzake. Pasi na woga akajiongea kumfuata mtu yule. Jamaa alijiamini sana. Hata baada ya kumkaribia akamuuliza kwa mara nyingine tena swali lile lile. Mara hii alikuwa akimpiga piga kifuani, lakini ghafla alishikwa mkono, akanyongwa, kisha akapigwa kichwa, kipigo ambacho kilimfanya aweseke, lakini hakudondoka. Akasema kidete. Vijana wenzake walikuwa wanataka kuingilia kati, lakini jamaa akawekemea kwamba waache kufanya hivyo, ataingia mwenyewe kukabiliana naye. Kwa mara nyingine tena akamuuliza swali lile huku akiwa anaomba akabidhiwe shoka, akapewa. Akanyoa mkono wake ule wenye shoka. Kabla hajamvagaa mtu yule, ghafla akapigwa risasi kama njugu. Akatoa onyo kwa yeyote yule atakayejaribu kukimbia. Ikabidi wasimame. Woga ukawajaa, mtoa roho alikuwa mbele yao. Saa yote walijua kwamba roho zao zinakwenda kuchomolewa. Mmecheza pabaya, mmekanyaga moto wa gesi. Hii ni kama salamu kwamba mtu zake bado nipo. Nahitaji kuwafanya kitu kibaya ambacho hamtokuja kukisahau katika maisha yenu, alisema. Ni sauti ya yule yule wa siku zote, Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Mwamba yupo mtaani. Baada hata kile alichokuwa amefanywa na vijana hao alishuhudia. Kwa hiyo hakuwa tayari kabisa kuondoka na kuacha watu hao wakiendelea na mikakati mingine ya kuzidi kufanya uonevu kwa mdogo wake. Ni unyama mkubwa alioamua kuwatenda. Akavunja vunja miguu yao kwa kuwafyatulia risasi, kisha akatokomea zake huku akiwaacha watu hao wakilia kwa uchungu sana. Geti la hospitali mojawapo ndani ya jiji linafunguliwa. Gari ya Magdalena inaingia. Alipofika sehemu ya kuegesha akafungua mlango na kuzama ndani ya hospitali hiyo. Alikutana na muuguzi. Anamlilia huku akiwa amemueleza kwamba alikuwa amekuja na mgonjwa, hali yake ni mahututi. Muuguzi haraka haraka akafuata kitanda cha magurudumu manne akakivuta mpaka pale lilipo gari lake. Mlango ukafunguliwa. Andrea akalazwa kwenye kitanda hicho akavutwa kuelekea wodini. Baada ya kuingia haraka sana matibabu yakawa yameanza kufanyika. Awali ya yote alipima mapigo ya moyo na joto, akagundua kwamba bado alikuwa anafanya kazi. Taarifa aliyopelekewa Magdalena kwamba mgonjwa wake bado anapumua, kwa hiyo bado kurejesha fahamu zake. Kweli, oh Mungu wangu, alisema kwa hisia kali Magdalena huku machozi yakiwa yanambubujika. Mwanzo alihisi Andrea atakuwa amepoteza maisha. Kwa hiyo muda wote mtungia dipu ya damu, kwani alivuja damu nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa muda huu umesonga, rudi nyumbani kapumzike ili kesho asubuhi utaweza kurudi kumjulia hali. Aliongeza kusema muuguzi huyo. Alisema hayo sambamba na kumtia mama Magdalena. Alikubali, lakini akatoa tahadhari. Wodi aliyolazwa mgonjwa wake asiruhusiwe kuingia mtu yoyote yule isipokuwa muuguzi wa hospitali wa hiyo, aiza yeye mwenyewe. Tahadhari ilitoka kwa msisitizo, baadaye akaondoka zake. Upande wa pili ufukweni, fukwe ile ile ya siku zote, Mocko alikuwa akijiosha damu ambayo ilikuwa imemwagia wakati akiwa anafanya matukio ya kikatili ikiwemo mauaji ya jamaa wale ambao walikuwa na nia ovu dhidi ya Andrea. Wakati akiendelea na kazi hiyo, ghafla nyuma yake alisikia sauti ikisema naye. Mzigo nimekuja nao. Ile bunduki yenye nguvu ya kushuti umbali mrefu nimekuletea. Hii ni fadhila tu ambayo nimejaribu kuweza kulipa. Mbona umechelewa sana inspector? Mocko aliuliza. Ni inspector aliuficha uso wake kwa maski. Inspector huyo Alimletea bunduki ya masafa marefu Mocco kama alivyokuwa amemwahidi. Inspekta akajitetea, ni kweli, hata hivyo haikuwa rahisi kuipata. Ondoka nayo, alisema Mocco. Kwa nini unasema hivyo? Inspekta akajaji. Nimesema ondoka nayo, akasisitiza Mocco. Unaniweka kwenye wakati mgumu sana Mocco. Tambua tayari unaisaka kwenye ghala la silaha. Haitoshi, uchunguzi wa kumjua aliyeichukua silaha hii umeanzishwa. Kwa hiyo endapo kama nitarudi nayo basi huenda nikadakwa. Hili litakuwa ni tatizo kubwa sana kwa upande wangu. Nitajichafua kiasi kwamba mwisho wangu unaweza kuwa ni mbaya sana. Akasema kwa unyonge sana inspekta huyo. Unapenda ustaafu vizuri, si ndio manake? Aliuliza Mocco sambamba na kumgeukia kumtazama inspekta huyo, kwani muda wote ambao alikuwa akizungumza naye alikuwa amempa mgongo. Swali hilo inspekta huyo akajibu, ya. Mocco akatabasamu na kuzifungua kisogoni nywele zake ndefu. Alipomaliza akapokea bunduki hiyo. Kamanda akafurahi sana na kushukuru sana kwa kunilinda. Alishukuru, haina noma, kila la heri na wewe pia. Inspekta huyo akaondoka zake katika fukwe hiyo baada ya kumletea bunduki yenye uwezo wa kushuti hata kama akiwa umbali mrefu. Mocco alifurahi sana, akaona amerahisishiwa kazi. Kupitia silaha hii ni kama nimepata msaidizi mwingine. Nitachunguza ugani wa serikali aliyeshiriki dhambi. Nimetoka gerezani kwa ajili ya wapuuzi kama hawa. Kwa hiyo lazima bunduki itumike ipasavyo. Akawa anajisemea kimoyomoyo huku akiwa anatazama bunduki hiyo. Hakika ilimfurahisha mno. Hatimaye panapambazuka alfajiri na mapema kabisa, Magdalena anajiandaa kuelekea ofisini kusaini kisha aende hospitali kujua Andrea anaendeleaje. Ilibidi afanye hivyo kwa sababu alishaona mambo yamekwenda tofauti na jinsi alivyokuwa ametarajia. Hivyo basi ni jukumu lake kwenda kutia saini itakayomuonyesha kwamba amehudhuria kazini. Tofauti kabisa na awali, kwani mwanzo baada ya kupokea jukumu la kufanya uchunguzi wa kutaka kujua sababu gani Andrea alikuwa amefilisika, ikawa ndo sababu ya yeye kupeleka Mocco kurejea. Hakuwa akienda kusaini kwani ni agizo ambalo lilikuwa limetoka kwa mkuu wake. Ni baada ya mambo kwenda kombo aliamua kuvunja huo utaratibu. Na sasa yupo ndani ya gari lake akiwa na gwanda lake safi kabisa. Ni mrembo sana kamanda huyu. Upande wa pili wa hospitali, sura ya Andrea inazua kizaazaa, wakaitana wauguzi wote wodini. Ni yeye, sio bwana. Ni yeye, msibishe. Lakini mnajua kama aliyemleta jana usiku alikuwa ni askari? Kamanda Magdalena, kama mnamtambua. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba kamanda hakujua kama ni yule yule muuaji wa siku zote wanayemtafuta? Huyu ni Mocco na hili ni dili, msio wajinga. Mbali na kuwa dili, tunaweza kujikuta matatani kwa kumtibu mtu mwenye hatia ikiwa anatafutwa na serikali, tena kwa tuhuma ovu kabisa. Tutafungiwa, familia inatutegemea eti. Unataka kusema nini? Nachotaka kusema hapa, lazima hii taarifa tuipeleke kituo cha polisi. Sasa wao ndio watakao kuja kuthibitisha kama huyu ni mtu anayemtafuta au ni mtu ambaye wamefanana tu. Hilo ndio jambo la msingi kabisa. Hata mimi naunga mkono jambo hili. Jamani, binafsi sipo tayari kushiriki issue. Au utajua mwenyewe. Mvutano ulikuwa mkali. Hitimisho la mvutano huo, muuguzi mmoja alipiga simu na kutoa taarifa juu ya uwepo wa mtu wanayemsaka kwa udi na uvumba. Ni taarifa ya kushtua sana. Maswali kadha ya kadha alijiuliza kamanda huyo, inawezekana vipi Mocco akaonekanika kwa urahisi namna hii? Hata kama kuyatibu majeraha aliyokuwa nayo, si kwenda hospitali hiyo ambayo anajua fika kukamatwa itakuwa ni rahisi sana. Hata hivyo hakutaka kujaji sana, aliwafikishia wenzake habari hiyo licha ya wao pia kushangaa, ila hakuwa na budi kubeba bunduki zao. Wakadandia karandinga lao, kisha safari ya kuelekea hospitalini huko ikawa imeanza. Walitumia muda dakika kama 15 tu kufika. Wakaegesha gari nje ya geti la hospitali hiyo, kisha makamanda watatu kati ya sita wakajitosa kuingia ndani ya hospitali. Ujio wao unawashtua watu mbalimbali waliokuwa wamekuja kuwaona wagonjwa wao, na askari hao hawakusema na mtu yeyote yule. Walipewa mwongozo wa wodi aliyolazwa mtu huyo aliyokuwa amemfuata. Kwa makini mkubwa, huku akiwa wamekamata mitutu ya bunduki, walizama wodini. Wakamuona, mioyo yao ikasadiki kwamba ni yeye. Wakatazamana, mmoja akasema, ama kweli za mwezi ni 40. Alafu marefu hakunaga marefu yasiyokuwa na ncha. Hakika, mwingine akaunga mkono. Hivi hivi alivyo avishwe pingu, kisha tumtaarifu mkuu kwamba yule ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Leo Andrea anasadikiwa kwamba ni Mocco. Kwa nini? Kwa sababu muonekano wake unafanana na pacha wake. Inspector Magdalena huku nako anakutana na kizingiti baada ya kutia saini. Mkuu wake anamuita kwa ajili ya kumpa jukumu jipya ambalo limejitokeza. Akamtaka aache ile kazi ambayo alikuwa anaifanya na sasa nguvu zote azipeleke kwenye jukumu jipya, na tena alifanye siku muda huo huo. Japokuwa alikuwa anataka kwenda kumjulia hali ya Andrea kwanza, ila hakusita kuuliza jukumu hilo lililoko mbele yake. IGP Makalinga akamwambia, Kuna wizi umetokea kwenye ghala la silaha. Ni hatari sana kama hiyo silaha itatumiwa na majambazi. Nadhani mpaka hapo umeshajua kitu gani ambacho kinachotakiwa kufanywa. Upelelezi, akasema Inspector Magdalena. Wakati kabla Magdalena hajatoka ofisini, ghafla simu ya Makalinga inaita. Anapokea, anapewa taarifa kwamba yule muuaji msumbufu amekamatwa. Kwa kuwa wauaji ni wawili na wote ni hatari, inabidi aulize nani kati ya MOCKO na Emerida. Jibu alilopewa ni kwamba ni MOCKO. MOCKO? Akataharuki Makalinga, akaahidi kufika hospitali hapo haraka sana ili Magdalena yeye akahisi sura ya Andrea imezua tatizo. Je, yule inspector ni nani aliyekutana na MOCKO? Kumbuka Ridai hataki kustaafu vibaya. Sawa, ngoja tuangalie. Magdalena, inabidi uanze kazi rasmi, hakuna haja ya kuanza kusubiri subiri. Hakikisha ndani ya siku 7 upelelezi huo umeshakamilika na mtuhumiwa ameshajulikana. IGP Makalinga msisitiza Magdalena wakati huo akitoka ndani ya ofisi tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea hospitali. Akaongeza kusema neno jingine lolote tena zaidi ya kumpiga kikumbo tu Kamanda Mage. Makalinga akawa ametoweka zake. Dakika chache baadaye tayari alikuwa yuko ndani ya hospitali alikuwa amelazwa Andrea. Kikosi kikazidi kuongezeka na ndiyo hali ya taharuki ilivyozidi kupamba moto mioyoni mwa watu waliokuwa wamekuja kuwaona wagonjwa hata wafanyakazi hospitali hiyo. Ambapo walipokuwa wengi walihisi kabisa kuwa huenda kuna maiti ambayo imekutwa na madawa ya kulevya na ndio maana jeshi la polisi litakuwa limekuja kwa wingi. IGP Makalinga anaingia wodini, anamuona Andrea, anatikisa kichwa ishara ya kukataa. Na sasa akatoa sauti. Mmechapia pakubwa sana yani. Kwa nini mkuu? Akaulizwa na mmoja kati ya askari waliokuwa wamekuja nao. Hamko makini, sio MOCKO. Inasikitisha sana kama mpaka sasa hivi hamjajua tofauti ya pacha wawili. Nyinyi askari mmesomea mambo yote yanayohusiana na hii kazi. Sasa inakuwaje mnatoa boko kiasi hiki? Hebu mfungueni pingu haraka sana kisha msambaratike katika majukumu yenu. Alifoka Makalinga huku uso wake ukiwa umekunja ndita. Alishangazwa sana vijana wake kwa kushindwa kutambua tofauti wa Andrea na Adriano ambaye ndiye MOCKO. Baada ya kuwasambaratisha askari wake, sasa alienda kukutana na wauguzi wale ambao ndo watu wa kwanza kutoa taarifa ya uwepo wa MOCKO ndani ya hospitali hiyo. Hakuwa na maelezo marefu juu yao, bali akawataka waendelee majukumu yao kama kawaida. Kamanda baada ya kusema akaondoka zake. Nafikiri hapo kuna jambo bana, sio bure. Upande wa pili, makamanda wale ambao walikuwa wa kwanza kufika hospitali walijadili jambo hilo juu ya mkuu wao. Jambo gani? Mkuu anawezaje kusema kwamba yule sio MOCKO wakati macho na moyo na hata akili yangu pia vinanituma kwamba yule ni yeye? Hata mimi nahisi hivyo. Alafu najua ameua watu wengi sana kwa kisingizio kwamba wanamsaliti. Kamanda Kizanda Benko, wapi Kamanda Patricia na wengine kibao tu ambao mimi na wewe hatuwafahamu. Kwa hiyo unataka kusema nini? Labda ni kwamba mkuu huenda anafanya mchoro wote wa jambo hili linaloendelea. Jambo hilo linawezekana kuwa kweli kamanda, na ndio maana hivi sasa yeye ni maji ya moto na huyu mrembo Magdalena. Fikiria Mage alivyomchapa kazi, ila bado juhudi zake zote zinaonekana kwamba ni dhaifu. Hii inaingia akilini kweli. Natamani sana kukutana Magdalena ili nimwambie awe makini sana, achukue tahadhari popote pale anapokuwa. Hata sisi pia tunapaswa kuwa makini hakika, kwa maana togwa limeingia mdudu. Magdalena anatoka ndani ya ofisi ni baada ya kutafakari yake ya muda mrefu, na sasa anaelekea hospitali. Alipofika alifoka sana, akauliza nani aliyetoa taarifa kwa IGP Makalinga na kumweleza uongo kwamba mgonjwa aliyemleta humo ndiye muuaji anayetafutwa pasipo mafanikio ya kumpata. Magdalena kang'aka sana, akauliza nia yao ilikuwa ni nini hasa. Je, kumfukuzisha kazi kwa kumwaminisha IGP kwamba anashirikiana na muuaji ikiwa yeye ni askari, au kumtia matatizoni mgonjwa aliyekuwa amemleta katika hospitali yao? Maswali yote aliyouliza hakuna swali hata moja ambalo lilikuwa limejibiwa. Wauguzi wakanyamaza kimya. Walipoa sana mithili ya vifaranga jua kimenyeshewa na mvua. Au mnataka vita na mimi, si ndio manake? Akauliza Magdalena kwa hasira isiyokuwa na kifani. Mwisho wa yote hawakuwa na budi kumwomba msamaha. Wakati huo huo, taarifa kutoka ward ikawa inakuja. Ilikuwa ni taarifa iliyojaa matumaini kwamba Andrea amefumbua macho. Ikawa taarifa hiyo ilimepelekea zogo lile kukoma. Wote walikimbilia wodini kumtazama mgonjwa. Hapo Magdalena akatabasamu baada ya kumwona Andrea kama amefumbua macho yake. Pasipo kujali jopo la wauguzi lilokuwa limemzunguka, akamfuata pale kitandani akambusu na yamwaga machozi kwa akiwa anamshukuru Mungu kwa kumrudisha tena Andrea ambaye alizani tayari atakuwa ameshaiaga dunia. Busu la Inspector Magdalena linafanya kuzua hali ya sintofahamu. Amembusu kama nani upande wake?
Je, mpenzi wake? Na kama sio mpenzi wake, kwa nini sasa anaonyesha hisia zote kwa mwanaume huyo kiasi cha kupelekea mpaka kumwaga machozi? Hapa kuna jambo bana. Ilikuwa ni hitimisho ya maswali lukuki iliwasakama wauguzi hao. Zaidi ya yote wakaomba ridhaa ya kuendelea kumshughulikia ili afya yake izidi kutengamaa. Hivyo walihitaji nafasi na si vinginevyo. Ilibidi Magdalena wapishe. Magdalena akatoka wodini safari moja kwa moja mpaka kwenye gari la risala kwa ajili ya kupata taarifa za awali kabla ya kuanza kumjua aliyekuwa amehusika na wizi huo katika ghala la silaha. Huku ikihisiwa kwamba bunduki hiyo iliyokuwa imeibiwa ni bunduki hatari yenye uwezo wa kuweza kumdunga mtu ambaye yupo masafa marefu. Alipokuwa amefika akajitambulisha yeye kama yeye, lakini licha ya kujitambulisha hata hivyo tayari kulikuwa na taarifa za ujio wake, hivyo hakukuwa na maswali mengine juu yake. Haraka sana alianza kuchunguza na kutazama alipokuwa amepita mhusika huyo. Aligundua jambo. Akatikisa kichwa huku usoni mwake akionyesha kujaa taharuki aina yake. Upande wa pili, mtaa ule wa Uswahilini yalikofanyika mauaji ya kikatili, huku mhusika wa mauaji akiwa ni Mocko, ndio stori kubwa ilikuwa imeshika hatamu hayo mauaji. Walio wengi walikuwa wamefurahia tukio hilo la tata lililokuwa limetokea, kwani wananchi wa mtaa huo na viunga vyake walikuwa wamechoshwa sana na matukio ya kihalifu ambayo yalikuwa yakitokea mara kwa mara, huku jeshi la polisi likishindwa kabisa kuyatokomeza kabisa. Lakini kupitia tukio hilo walau wakaamini ahueni imetokea, kama sio matukio hayo kupotea moja kwa moja, kwa sababu yalikuwa yamekomaa, huku makundi hayo yakizidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kituo kimoja pendwa maarufu kwa jina Redio ya Watu, redio ambayo inapendwa sana na vijana kutokana na kuona vipindi vya burudani isiyoisha hamu. SMX FM 87.9 jijini Dar es Salaam. Muda huo kipindi ambacho kilikuwa kinaunguruma ni kipindi cha Sema na Kitaa, kiongozwa na mtangazaji pendwa mwenye sauti iliyopendwa na wasikilizaji kibao, Director Owen aka DON, na studio hakuwa mwenyewe, alikuwa na watangazaji wenzake. Kwa kuwa ni moja kati ya redio pendwa na kipindi bora ambacho kilikuwa kinaangazia matukio mbalimbali yaliyotokea na yanayoendelea kutokea ndani ya jiji, basi daradara, pikipiki, bajaji, achilia mbali redio za majumbani na kwa njia ya simu, wote walikuwa wamechagua SMX FM. Shauku kubwa ya wasikilizaji ilikuwa ni kutaka kujua mtaa wa Magengeni kumetokea nini, kwani tayari Director Owen alikuwa ameshatoa dokezo ya kile ambacho kilichotokea huko. Kwa hiyo hamu kubwa ilikuwa ni kupata habari kamili, hasa wakitaka kupata utambuzi wa kina kuhusu mtu anayeitwa Mocko, jina ambalo sio jipya kwa wakazi wa Magengeni na jijini kote kwa ujumla. Wimbo ambao ulikuwa ukipigwa ulipokuwa umekwisha matangazo ya wadhamini wa kipindi hicho alipokuwa amefuata, na sasa Owen akashika maiki kwa mara nyingine tena. Maneno yake ambayo alikuwa akiongea alikuwa anakishiwa na mdundo wa nyimbo wa California Love yake Tupac. Ndio Owen akasema, katika hali ya kushangaza, hali isiyokuwa kawaida ambayo imeweza kuzua taharuki kitaa cha Magengeni huko ni kuhusu mauaji ya kikatili ambayo yaliyokuwa yametokea usiku wa jana. Si mauaji tu, msikilizaji wa SMX FM, isipokuwa wengine walijikuta wakiwa wamejeruhiwa majeraha ya aina moja, huku mfanyaji wa tukio hilo tata akisadikika kwamba ni Mocko, muuaji mwenye tabasamu. Timu yangu ya Sema na Kitaa imeweza kufika kwenye eneo la tukio ili kuweza kujua mambo mawili matatu yaliyokuwa yamejitokeza huko. I say, inashangaza sana kwani wakazi wa Magengeni wamekuwa na hisia tofauti tofauti. Wapo walioguswa na tukio hilo, lakini walio wengi wanaonekana kufurahishwa na hicho kilichotokea, huku ikisemekana kwamba waliouawa na waliojeruhiwa vibaya ni wahalifu ambao kwa nyakati mbalimbali wamekuwa wakifanya matukio ya uhalifu wa mali za wananchi, wakati serikali ikisita mara kwa mara kutoa hukumu ya kuwapoteza. Sasa basi, katika harakati zao za hapa na pale, wajuba hao wakajikuta kama wametimba kwa mambo huyo. Hebu tuwasikilize kwanza wakazi wa Magengeni wanasemaje. Umakini ukachukua nafasi kwa wasikilizaji. Kila mmoja kwenye redio yake alisikiliza SMX FM. Lakini wakati hali hiyo ikiwa imeshika hatamu ndani ya jiji, upande mwingine JP Makalinga tayari alikuwa amefika ofisini. Alisubiri ripoti ya awali kutoka kwa Inspector Magdalena juu ya kufanya uchunguzi wa kubaini nani aliyekuwa ametoweka na bunduki ile yenye uwezo wa kudungua umbali mrefu. Ila wakati IGP akiwa anasubiri ripoti hiyo kutoka kwa Magdalena, naye askari huyo muda huo alikuwa akipitia mkanda wa CCTV. Licha ya kusadika kwamba wakati wizi ukiwa unatokea kamera zilikuwa zimegeuziwa upande mwingine, lakini Magdalena anataka kujihakikishia kwa macho yake mwenyewe. Je, ni kweli CCTV zilikuwa zimegeuzwa? Naam.
Ndicho alichokutana nacho, aliona giza tu. Wakati alipoweka tamaa na mkanda ule katika hali isiyo kwa kawaida wala kutarajia, akamwona mtu akitokomea huku akiwa ameshika bunduki ile. Ilionyesha tayari mtu huyo alikuwa ameipata bunduki ile na sasa alikuwa akitoka. Kwa hiyo alinaswa na kamera, ijapokuwa ilimnasa miguu pekee kuanzia kwenye ugoko mpaka kwenye kiatu. Tembe yake ikamshtua sana. Akabonyeza kitufe na kusimamisha video ile ili apate kuitazama kwa umakini sana. Hapo ndipo akashuhudia viatu vya mtu yule. Akagundua kwamba viatu hivyo alivyokuwa amevaa mtu yule aliyepora silaha amewahi kumwona navyo mkuu wake IGP Makalinga. Bana we. Je, ni Makalinga aliyepora silaha hiyo kisha akamfikishia Mocco? Na kama sio yeye atakuwa nani labda? Na kama ni yeye, sijui inakuwaje msikilizaji. Lakini sawa, je, tumalizie sehemu ya 8 msikilizaji. Tutajua ilikuwaje kuwaje. Sawa Yeah. Miaka miwili kabla. Jamani, nimetena hapa ili kuwapa pongezi na salamu za hongera kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kusema kweli, Mheshimiwa amefurahishwa sana sana na kazi ambayo mmekuwa mkifanya. Mmekomesha wizi, mmetokomeza kabisa makundi ya kihalifu, ikiwemo kupunguza kama sio kuondoa moja kwa moja ongezeko la vijana wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa kweli, jipigeni makofi. Sauti ya IGP Makalinga ilisikika ikiwa inasema kwa tabasamu bashasha. Ilikuwa ni kwenye kongamano kubwa lilokuwa limekusanya jopo kubwa la maaskari. Leo alikuwa akiwapa salamu za hongera kutoka Mheshimiwa Rais, ambapo Rais alionyesha kufurahishwa sana na utendaji wao katika utekelezaji majukumu yote waliokuwa wamekabidhiwa kwenye nyakati tofauti tofauti. Mengi yalisemwa na kubwa zaidi ambalo liliwafanya askari hao nyuso zao kujawa na tabasamu bashasha ni pale mkuu wao alipokuwa amewadokezea kwa kutokana na kufurahishwa na utendaji kazi wao, basi ongezeko la mshahara umepanda mara mbili. Basi shangwe kubwa ikawa imeibuka na mwishowe kongamano hilo likawa limefika tamati. Wakati wanatoka ndani ya kumbi hiyo kubwa ili kumefanyika kongamano, utani wa hapa na pale ukawa umeshikata. Mioyo yao ilikuwa na furaha sana. Bila shaka habari ya kuongeza mishahara ilikuwa imefurahisha mno. Magdalena, sauti ya IGP inasikika ikimwita Inspector Magdalena. Naye anaitikia kwa sauti yake nyororo isiyo na mikwaruzo. IGP Makalinga akamwambia, hongera sana, kwani umekuwa ni mtu mwenye bahati sana. Huna hata siku nyingi katika kazi na umekuwa ni miongoni mwa wale walioongezewa mshahara. Magdalena akatabasamu kisha akasema, ni kweli kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli. Pia umependeza. Lini nitakuja kula ubaba bwana? Nikiwa na maana kwenye ndoa yako. Siku ya harusi. Muda bado mkuu. Kwa sasa hivi nafikiria sana kuipambania nchi yangu na si vinginevyo. Wow, safi sana. Lakini kuwa kwenye ndoa sio sababu ya wewe kushindwa kutekeleza majukumu yako. Labda moyo wako bado haujawa tayari katika ile. Na mbona unakitazama kiatu changu sana? Vipi, umekipenda? Anatabasamu Magdalena kwa mara nyingine tena, alafu anasema, ndio nimekipenda. Vile vile kimekupendeza sana kamanda wangu mkuu. Heti yeah. Basi asante sana. Nadhani muda umekwenda sana sasa. Unaweza kwenda kupumzika ili kesho uwahi katika majukumu yako kama ilivyo siku nyingine inayoenda kwa Mungu. Lakini pia kama utapenda, karibu siku moja nyumbani kwangu. Uijue familia yangu na familia yangu ikujue. Asante sana mkuu. Wawili hao IGP Makalinga na Magdalena, baada ya mazungumzo hapa na pale yalikuwa yamejaa utani, wakapeana mikono ya kwaheri. Makalinga akawa amepiga hatua kuondoka zake. Wakati huo huku nyuma yake Inspector Magdalena akimsindikiza kwa macho akitazama kiatu kile cha kikamanda alichokuwa amevaa mkuu wake. Na ndicho hicho cha Magdalena anakiona kwenye runinga yake ya chumbani. Ni kiatu ambacho kilimfanya akumbuke tukio la miaka miwili nyuma. IGP ndiye alikuwa amekivaa na wala hajawahi kabisa kumwona askari mwingine akiwa amevaa zaidi ya Makalinga. Akaosha pumzi ndefu baada ya kukumbuka tukio hilo na sasa akaruhusu video iendelee. Safari hii alikuja kwenye mwendo, namna ambavyo mtu alivyokuwa akitembea, buti la kikamanda alilokuwa amelivaa mtu huyo, pia mwendo ambao alikuwa anatembea kasadiki kabisa kumpa picha kamili ni yeye Makalinga, kama ambavyo hisia zake zilikuwa zinamtuma aamini au sio yeye. Hakika kazi hiyo inamfanya Magdalena kushawishika hayo. Shauku ya kutaka kujua ukweli wa mambo inamfanya kuwa makini katika kutekeleza majukumu yake hayo ya uchunguzi. Ikiwa wakati yake anapambana na jukumu hilo tata kweli kweli, upande wa pili SMX FM Radio sasa ulikuwa ni muda wa watu kutoa maoni tofauti tofauti kuhusu tukio. Namba za simu zikawa zimetajwa. Wadau nao wakawa wengi kupiga simu. Wakapenda yani. Oi, niite director Owen, D O N. Pendelee tu makini sana kwa hewa hii sasa. Nabonga na nani vile time? Alisema director Owen akisikia kwa uzuri kabisa katika masafa ya SMX FM 87.9. Msikilizaji ambaye alikuwa amepiga simu akasema, naitwa Rokote Yusufu Kapumbu, wengi wanapenda kuniita Fundi Cho. Kwanza kabisa nikupongeze sana kijana wetu Owen hapo pamoja na timu yako hapo studio, bila kusahau uongozi wote wa SMX Radio. Hakika nyie ni noma, wala hamna mpinzani. Nikiingia kwenye jambo la msingi sasa ambalo limenifanya niwapigie, binafsi mimi nimefurahishwa sana na hiki ambacho kilichotokea hapa mtaani kwetu. Hao vijana walitunyima amani. Waliweza kuziba mtaa. Siku akisema kwamba wakazi wa mtaa Magengeni leo kulala saa 1 hakuna ambaye angeweza kupinga. Walitukosesha amani. Wanaume kwa wanawake wote tuliishi kama kunguru. Huwezi amini Owen. Tunatamani sana tumuone huyu mtu ambaye anatambulika kwa jina la Mocko. Anastahili kupata zawadi ya wakazi wa Magengeni kwa sababu ametuheshimisha sana. Kwa sasa hivi tunaishi kama tupo paradise hivi. Oh, oi mzee wa kazi chafu Owen. Naam mzee wangu. Naachia laini ili wenzangu wapate kutoa ya moyoni bana. Alimaliza msikilizaji huyo. Punde si punde simu nyingine ikawa imepokelewa. Wakazi hao wakaendelea kutoa maoni yao ya moyoni. Kila aliyekuwa amepiga simu alionyesha kufurahishwa sana na tukio hilo lilikuwa limetokea usiku wa jana mtaani kwao. Wakati wanaendelea ndani ya ukumbi wa kifahari uliopo kwenye moja kati ya jengo refu lenye kuta za vioo katika jiji la Dar es Salaam, nje ya jengo hilo kulikuwa kuna ubize mkubwa sana. Magari mbalimbali ya kifahari yalikuwa yakiegeshwa, kisha watu wawili wawili wa jinsia ya kiume na kike wakaonekana kuzama ndani ya jengo hilo. Miongoni mwa watu waliokuwa wamewasili mahala hapo ni Banza na mpenzi wake, msichana mrembo ambaye anatambulika kwa jina la Latifa. Sasa nimekubali kuingia humo ndani, lakini vipi kuhusu ulinzi? Kabla mlango wa gari kwa mawili wao kufunguliwa, Banza akamuuliza kuhusu hali ya usalama. Ni swali ambalo lilimshangaza sana Latifa. Akaguna kwanza kisha akamuuliza, "Samahani kwanza, hivi sehemu naichukuliaje labda? Ulinzi umeimarishwa kila kona. Na ndio maana sio sisi tu ambao tuliokuja na walinzi. Wapo kibao wote wamebaki nje kama unavyowaona wote hapa wamebaki nje kama ambavyo watakavyokuwa wamebaki walinzi tuliokuwa tumekuja nao. Anayepaswa kuingia ndani na walinzi ni mgeni rasmi tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naye hata hivyo haingii na walinzi wote. Ni mmoja tu, itakuwa sisi. Embo acha uoga kipenzi changu, eh? Hapa hali ya usalama imeimarika kuliko unavyofikiri wewe. Huwezi kabisa kupita na silaha yoyote ile, iwe bunduki au kisu. Lazima tu utaumbuka yani. Halafu pia jambo jingine mpenzi wangu, mara hapa si pa kawaida kama unavyofikiria. Hapa wanakuja wafanyakazi, wafanyabiashara na si wajasiriamali. Big no. Kwa hiyo mtu kama huyo anayekufuatilia wewe ni mtu masikini, atakuja huku kufanya nini sasa? Eh? Aliongea Latifa maneno mengi sana ambayo kwa moja ama nyingine kwa namna yake alimtengenezea ujasiri mkubwa sana Bwana Banza. Akasadiki kwamba Mocko hawezi kabisa kuingia humo ndani. Na kama ataingia basi atakuwa mikono mitupu, hatakuwa na silaha yoyote na hatozurika. Sasa kama ameingia ndani na huku akiwa ameshikana mikono. Siku hiyo waziri mkuu alikuwa na jambo na wananchi wake mbalimbali kwa wakati mmoja. Wafanyakazi, wafanyabiashara wakubwa na pia wanafunzi wa vyuo vikuu. Latifa binti mrembo alizama kwenye penzi la kijana wa mjini Banza. Anapata bahati ya kuhudhuria mkutano huo wa viwango vya kimataifa. Katika ukumbi wa kimataifa alipitia mgongo wa kipenzi chake ambaye aliingia kama mfanyabiashara. Basi muda mfupi baadaye waziri mkuu alianza kunguruma ndani ya ukumbi huku ukimya ukiwa umetawala. Kila mmoja alikuwa makini kumsikiliza waziri mkuu nini ambacho alikuwa anakizungumza. Lakini wakati waziri anasema nao kwingine huku, kuna mtu ambaye alikuwa anashuka taksi. Mtu huyo alionekanika kuvaa kofia ya rangi ya bendera ya Jamaika. Mgongoni alikuwa amevaa begi kubwa ambalo lilikuwa linaonyesha amebeba gitaa. Alionekanika kuangaza macho yake huku na kule, akavuka barabara hadi ng'ambo ya pili, akafuata moja kati ya hoteli ambayo haikuwa mbali sana na mahala alipoteremka taksi. Akachukua chumba tena chenye hadhi yake. Alipozama chumbani akavua begi lake lenye muundo wa kuonyesha amebeba gitaa. Alipokuwa amelifungua begi hilo akatoa bunduki. Ni ile ile iliyokuwa imeibiwa kwenye gara na sasa iko mikononi mwake mtu huyo ambaye ni Mocko. Bunduki hiyo yenye uwezo wa kupiga umbali mrefu Alikabidhiwa na inspector. Hakutambulika jina, ingawaje Magdalena yupo kazini kufanya uchunguzi wake baada ya uchunguzi wa awali kupitia video uliokuwa umemfanya ahisi ni IGP Makalinga ndiye ambaye alikuwa ameingia kwenye ghala hilo la silaha. Bunduki hiyo iko mikononi mwa MOCKO muuaji. Nani anakwenda kufa? Sawa. Tutajua katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili, simulizi The Return of MOCKO, yani kurudi kwa MOCKO. Moto unazidi kuchemshwa. Ndani ya Mix Up sehemu ya 9 na 10 ipo, na msimu wa 3 mpaka mwisho pia upo. Kama unatumia iPhone au kwa maelezo zaidi tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012. Tutakujuza nini hasa unataka kufanya ili kuipata simulizi mpaka mwisho bila kuwa na haja ya kusubiri. Tukutane katika sehemu ya 9 na 10 kumalizia msimu wa pili.